Mchukue Biblia zenu, tufungue kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2:1, twende Warumi 12 mstari wa kwanza na watatu hadi watatu. Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wa kwanza. Na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tunazo shukrani nyingi sana kwa jinsi unavyotupenda. Baba, asante kututumia mjumbe wa kweli, mjumbe mwaminifu, nabii wetu wa thamani William Marrion Branham. Tunakushukuru Bwana Yesu kuhifadhi maisha yetu na kutuleta umbali huu. Asante kwa mkutano huu, asante kwa kuhifadhi maisha kwa ajili ya mkutano huu. Tunaomba utusaidie. Tumekuja hapa kwa kusudi, hatujaja hapa bure tu. Tuko leo hai kwa kusudi. Baba, asante, tunaomba makusudi yako yatendeke, yatimizwe asubuhi ya leo. Asante wote uliojua watakaohudhuria ibada hii, na ulijua shida zao, na ulishafanya maandalizi tayari kwa ajili ya kujibu haja zao. Hakuna jambo la bahati mbaya hata moja. Unatuambia katika ujumbe wa nabii, hakuna jambo la bahati mbaya mbele za Mungu. Yote uliyajua kabla na ukayafanyia maandalizi kabla. Na hivyo tunakuja tunakuta tayari ushaweka tayari mambo yote. Tunachokuomba tu leo asubuhi utuingize kwenye mkondo huo. Baba, tusaidie tuwe watendakazi pamoja na wewe. Mungu tusaidie tukae upande wako wa mapenzi yako, mapenzi makamilifu. Hatuhitaji tuwe kwenye mapenzi ya kuruhusia, tunataka mapenzi yako makamilifu. Tuweke huko Bwana, ili tutende vyema kazi pamoja na wewe. Mungu tusaidie. Wapo wenye haja wengi ambao unawajua, nami nikiwemo miongoni mwa hao. Tushughulikie asubuhi ya leo kupitia neno lako. Zungumza na maisha yetu. Unatujua fika kuwaza kwetu, kunena kwetu, kuondoka kwetu, tembea yetu yote unajua kutuhusu. Unaweza kaeleza mambo yetu yote bila mtu hata kukwambia, kwa sababu unatufahamu. Hata idadi ya nywele zetu nazijua. O Mungu mpenzi wa ajabu, jinsi ulivyo wa ajabu. Tumesimama hapa kwa ajili yako, tunaenda kulisoma neno lako lilobarikiwa, ambalo uliahidi katika kizazi hiki kwamba siri zote zingewekwa wazi. Tunaomba Roho wako aje na atusaidie. Baba, tunakabidhi maisha yetu dhaifu kwako, tukiomba wewe mwenye nguvu uyaimarishe. Mungu, twaja kanisani tukiimba nyimbo, si kuimba tu nyimbo, bali kuona udhaifu wetu uko wapi na kujiboresha kwa udhaifu, kujiboresha hapo tupoona tuna udhaifu, tukijiboresha kwa neno lako. Tukawe baba wazuri, tukawe mama wazuri, tukawe Wakristo wazuri, tukawe majirani wazuri. Tusaidie Mwokozi, tusaidie Baba. Naomba unipake mafuta kwa ajili ya utumishi wako na kwa ajili ya mkutano huu. Baba, jitambulishe mwenyewe kupitia vinyago hivi vidogo ulivyokusudia kwa wakati huu kuvitumia, basi tutumie upendavyo. Mungu yule yule alikuwa pamoja na Branham na awe pamoja nasi asubuhi ya leo. Malaika yule yule aliyehudumu na ahudumu tena. Tunajikabidhi kwako na kujitolea kwako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Na Mungu awabariki sana. Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wa kwanza moja tu. Tutakwenda Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, sorry. Amen. Wimbo Ulio Bora 2:1. Mimi ni ua la uwandani, ni nyinyoro ya mabondeni.
Twende Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Bwana Yesu na wabariki kwa wingi. Amina, amen. Bwana na wabariki sana. Amen. Nashukuru Mungu kwamba moyoni mwangu ameweka jambo fulani ambao naamini ni mapenzi yake asubuhi ya leo, somo ambalo tutajifunza asubuhi ya leo katika siku hii au sikukuu hizi za Pasaka. Mungu ametujalia wapenzi wa hapa Mwanza kuwaza kuwa na mkutano, sio bure. Jambo lote hilo ni kwa kusudi fulani. Nasi tumejitolea kabisa kuja pamoja na wote mliokuja hapa. Tumejitolea ili tuone kile Mungu anafanya kupitia mawazo ya wapendwa wetu mchungaji pamoja na mashemasi wake na wadhamini wake na kanisa lake walichowazia kuwa na mkutano hapa. Basi tuko kushiriki baraka hizo. Mungu na wabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Jana tulikuwa na ujumbe wa maisha ya maombi kwa mwaminio. Leo tutakuwa na ujumbe wa maisha ya kujitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maisha ya kujitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Hata hatujafanikiwa kuwa na maisha ya maombi kwa ajili kwa waaminio kwa ajili ya Mungu, isipokuwa tuwe na maisha ya kujitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana tujalie sana. Jambo lote la ufalme wa Mungu inahitaji kujitolea. Bwana Yesu Kristo alikuja hapa duniani ni kujitolea. Alienda Kalvari, alikuwa anajitolea. Hatukuwa tumemuomba, hatukuwa tumemhitaji kwamba Bwana tunakuhitaji ushuke. Alijitolea mwenyewe bure. Jina la Bwana barikiwe sana. Maisha yetu yote kwa ujumla yanasimamia hapo. Kumtumikia Bwana ni kujitolea. Pasipo kujitolea hakuna mafanikio. Amina. Basi nianze kwa ujumbe wa nabii wa Ufunuo kitabu cha Mifano aya 45. Ufunuo kitabu cha Mfano aya 45, tutafika mpaka aya 48. Nabii tusikie anavyosema hapa. Tumesoma ua la uwandani, nyinyoro ya mabondeni. Nabii anasema mti humfunua Yesu Kristo. Ua humfunua Yesu Kristo. Maisha yaliyotakaswa humfunua Yesu Kristo. Hakika wasema ua lingewezaje kumfunua Yesu Kristo? Linakufa katika majira ya kupukutika majani na kufufuka katika majira ya kuchanua. Amina. Linatumikia mahali pake duniani na kupamba. Linafungua moyo wake mdogo namna hiyo na kusema, mpitaji angalia, lo, hilo si ni jambo la ajabu sana. Ni harufu ya namna gani? Ni nukato zuri jinsi gani kunusia hilo ua. Naye nyuki anakuja anasema, nitatoa sehemu yangu. Naye mtembezi anakuja na kutoa sehemu yake. Nalo linafanya kazi mchana na usiku lipate kudumisha mng'ao, kujitoa kwa mtu mwingine. Si ajabu Yesu alisema, yatafakarini maua ya mashambani jinsi yanavyotenda kazi, wala hayasokoti. Na hata hivyo nawaambia ya kwamba Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa namna hiyo. Basi hilo ua lilikuwa linamfunua Kristo, naye aliitwa nyinyoro ya mabondeni, ua la uwandani. Mnaliona jinsi Bwana Nyinyoro, mchungaji Nyinyoro, yeye ni shule nzuri sana, ni mwalimu mzuri sana wa Biblia. Ndivyo alivyo Bwana Nyinyoro. Yeye huingia mahali penye giza sana sana, anajisukumiza mwenyewe kwenye giza la dunia ili afanye nini?
Ajitukuze mwenyewe? La, kutukuza kila kitu kinachokaribia. Naye hana budi kufanya kazi usiku na mchana kusudi adumishe wangavu wa uzuri wake, kufanya manukato yazidi kutiririka. Yeye anavutwa mchana na usiku kutoa ardhini apate kutoka ardhini apate kutoa. Bwana tujalie sana. Hivyo ndivyo Mkristo halisi anavyofanya. Anaomba na kujinyenyekeza na kudumu mbele ya Mungu usiku na mchana, ili kwamba apate kujitoa kwa ajili ya wengine. Si kile unachoweka, ni kile unachotoa ndicho muhimu. Huna budi kujitoa kwa wengine. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya, yeye alijitoa kwa wengine. Bwana natujalie sana. Amina. Hiyo ndo tabia ya Roho wa Kristo ndani yake, ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Hajiishii mwenyewe, anawaishia wengine. Wao wanamlaumu, wao wanamkosoa, hiyo haimsumbui. Yeye anajua kile alicho, anajitolea bure bila kuhitaji kusifiwa, bila kuhitaji kupongezwa. Yeye yuko ndani yake, hawezi kujizuia kile alicho, anajitolea bure. Amen. Na Mkristo yeyote aliye na Roho wa Kristo yuko vile vile kama Kristo alivyokuwa. Yeye hujitoa bila kujali lawama za watu. Yeye anajitolea tu bure kwa sababu aliumbwa hivyo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Maisha yote ya kumtumikia Mungu kwenye ujumbe huu ni kujitolea. Pasipo kujitoa ibada haina maana. Pasipo kujitoa utumishi hauna maana. Tumetoka Sumbawanga kuja hapa ni kujitolea. Haleluya. Si kwa ajili ya fedha, si kwa ajili ya sifa yoyote, si kwa ajili ya jambo jingine lolote, bali ndani yetu kuna kitu kinasikia kujitoa. Kujitoa tu bure kwa ajili ya wengine ili wapate uzima wa milele, kisha tukutane ng'ambo ya pili tupongezane moja kwa mwingine. Hivyo tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatumtumikii Mungu ili tupate chochote cha mali ya dunia hii. Hatutumikii Mungu ili tupate fungu la kumi kwa mtu au fedha kwa mtu au sifa kwa mtu. Tunamtumikia Mungu kwa kuwa ndani yetu kuna kitu kinatusukuma tumtumikie Mungu. Haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Na Bwana anasema alikuwa anapitaga mahali fulani anakuta maji yanabubujika kila mara. Kuna mahali fulani pana chemchemi. Kila akipita anasikia pupu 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 pupu, maji yanabubujika. Nabii akakaa kando ya hiyo chemchemi. Asa ngoja ninene nayo. Ewe chemchemi, ni nini kinakufanya uwe na furaha muda wote? Haleluya. Ni nini hiyo inakufanya ububujike maji kila wakati? Amina. Haleluya. Nacho kijito kingemwambia si kwa ajili ya sifa yoyote, si kwa ajili ya kwamba eti fulani aone inavyobubujika, bali ndani yangu kuna kitu kinasukuma, najisikia tu nitoe maji hivyo hivyo tu. Bwana nawabariki sana. Hivyo tu mwaminio hutoa uzuri wake ulio ndani yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Atatoka nyumbani kumshuhudia mwingine, si kwa ajili ya kutaka chochote, bali amwambie tu kile ambacho anajisikia kuhusu Kristo ili mwenzake apate. Si kile unachoweka, ni kile unachotoa. Tunapaswa tujitoe kabisa kwa ajili ya Bwana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen na amen. Nami nikaona leo tuanze na somo hili. Baada ya kujifunza somo la maisha ya maombi, basi tuende kwa maisha ya kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Leo siku ya Ijumaa, leo ndo Kristo alijitoa. Alijitoa bure. Na mtu fulani ambaye alikuwa anashikilia au anawakilisha dola, Pilato, akajaribu kumwambia kwamba angeweza kumkwepesha ile kitu au kile kifo kisimpate. Yesu akasema, nalizaliwa kwa ajili ya hiyo. Nalizaliwa kwa ajili ya saa hiyo. Tuko hapa kwa makusudi. Kila unachoona duniani kiko kwa makusudi. Hili jengo lilijengwa kwa makusudi. Hii mimbara iliwekwa hapa kwa makusudi. Nimesimama hapa kwa makusudi. Nalizaliwa hapa duniani kwa kusudi. Haleluya. Nawe uko hapa kwa kusudi. Uko kutumikia kusudi fulani. Na ukumbuke uko peke yako. Hamko wawili dunia nzima. Uko peke yako, una sauti ya peke yako, una jambo la peke yako, una kitu cha kufanya peke yako. Hufanani na mtu mwingine.
Kwa hiyo usiigize nafasi ya mtu mwingine kwa sababu ya kwako ipo. Cheza nafasi yako ile Mungu alikuumbia, na hiyo nafasi ukiicheza vizuri utajisikia vizuri. Haleluya! Tuko kumtumikia Mungu bure. Sisi ni kama watumwa wasio na faida, tunafanya yaliyo wajibu wetu. Hatuhitaji asante ya Mungu, tunafanya tu. Ukimtumikia Mungu ukajitolea kwenda ibadani, ukatoa sadaka zako, fungu la kumi lako, hujafanya lolote isipokuwa ile wajibu wako. Ukihubiri kama ninavyohubiri hivi, hujafanya lolote zaidi ya kutimiza wajibu wako. Sema tu, mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimefanya yaliyo wajibu wangu. Amen. Hakuna kitu tunaweza kumfanyia Mungu tustahili kusema tuambiwe asante. Mungu hatuhitaji Mungu atuambie asante, wala Mungu hapaswi kutuambia asante. Sisi ni viumbe vyake. Tukijitolea kwake tumefanya ulio wajibu wetu kumfanyia baba yetu. Amina. Sisi ndio tunapaswa tumwambie Mungu asante, kwa kuwa hata kufanyika wanadamu hatukumuomba. Yeye angeweza kutufanya wanyama, angetufanya wadudu. Alikuwa na maamuzi hayo, mashauri ya maamuzi yake angetufanya chochote, lakini ilimpendeza kutufanya sisi sura yake na mfano wake. Jina la Bwana barikiwe sana. Hiyo yatosha kumwambia Mungu asante. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Hata kuzaliwa kwetu hapa duniani ni kusudi la Mungu, ni uchaguzi wa Mungu. Tulikuwa wengi katika ulimwengu wa uzazi, uzazi wa baba zetu wa ukoo huo, vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Tulikuwa ndani yake, tulikuwa ndani ya hicho kizazi. Lakini tukiwa wengi katika jamii ya seli zazi, mbegu zile, tukiwa mamilioni. Jina la Bwana barikiwe sana. Tukiwa katika ulimwengu wa seli zazi, tulikuwa mamilioni, lakini kwa njia fulani, akili fulani ikaongoza mbegu yako, haleluya, iingie kwa mama kwa siku iliyokusudiwa, kwa majira yaliyokusudiwa, ifanyike wewe, zingine zote zikaharibika. Huo ni uchaguzi wa Mungu, na huo ni muujiza mkubwa sana kuliko Yesu kuzaliwa kibikira. Nabii amesema, sababu Yesu kuzaliwa kibikira ni neno litamka moja kwa moja. Haleluya. Mungu akaumba yai mwenyewe, Mungu akaumba seli za damu mwenyewe. Amina. Akaweka mtoto wake mwenyewe ndani ya tumbo la uzazi la kibikira. Lakini sivyo ilivyo mimi na wewe. Mimi na wewe haikuwa hivyo. Tulikuwa mamilioni ya mbegu. Haleluya. Kutoka kwa baba fulani na kule upande wa pili kwa mama kuna mayai mamilioni, lakini kwa uchaguzi wa Mungu moja ikatokea katikati hizi zote, hiyo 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 ambayo ni wewe, itakuja ikae kwa Malaki 4. Mungu alikukusudia uzima milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Na alijua wewe ungekuwa hapa. Kwa hujaja hapa kwa bahati mbaya, uko hapa kutimiza kusudi fulani. Kwa unaweza kumwambia shetani, pisha nipite, niko hapa kutimiza kusudi la Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kitakwamisha kusudi la Mungu. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Hebu tusome hayo muone jinsi tuko hapa kwa makusudi. Wakati Mungu anaenda kuokoa wana wa Israeli, hakungekuwa na mtu mbali na Musa. Musa ndiye Mungu alikuwa amemkusudia awaokoe wana wa Israeli, awakomboe wana wa Israeli. Hakuna mtu angechukua nafasi ya Musa. Musa alizaliwa kwa kusudi. Amen. Ni mama aliyemuomba Musa, akashirikiana na baba ambaye ni Amram, Yokebedi na Amram, wakaomba kwa ajili ya mtoto mkombozi kuzaliwa. Na walishangaa wazo limewaingia kuwaza kwamba Mungu aliahidi angetukomboa. Mungu basi ruhusu tupate mtoto ambaye angeweza kuja akomboe ndugu zake. Hilo wazo likawajia wao, hakuna mtu mwingine lilimjia ila wao. Na unapoona wazo fulani la kujia na kumtumikia Mungu, usimshawishi mtu mwingine, hilo ni wewe.
Utamshawishi mtu mwingine, yeye haiko hivyo. Wewe limekuingia kwa sababu wewe hiyo ndio kazi yako. Amramu na Yokebedi wakaanza kufunga na kuomba kwa ajili ya Mungu kuwaokoa, kuwaletea mkombozi. Na malaika akatokea kwenye kona akamwambia, mtampata mtoto. Haleluya. Na huyo mtoto atakuwa ndiye mkombozi. Kwa hiyo Musa akazaliwa kwa kusudi, kusudi la kuwakomboa ndugu zake. Alizaliwa hivyo. Nianzie hiyo kwenye ujumbe wa The Voice of the Sign.
Sauti ya ile ishara.
29. Moses
Musa
foreordained for the purpose,
alikusudiwa kembele kwa kusudi.
was called to the job.
Alikuwa ameitiwa wajibu.
Alikuwa ameitiwa ile kazi, no one else could do it.
Hakuna mtu mwingine angefanya ile kazi.
When God has called a person, when God has called a person
Wakati Mungu amuitapo mtu
for a job to do,
kwa ajili ya kazi fulani kufanya,
there is no one can take its place.
hakuna mtu mwingine awezaye kuchukua hiyo nafasi.
There is no one can take your place.
Hakuna mtu mwingine awezaye kuchukua mahali pako wewe.
Your peculiarity. Your peculiarity.
Wewe ni wa kipekee
Upekee wako. Wewe una upekee wako. Hufanani na mtu mwingine.
mwingine.
Ulipo hapo uko peke yako. Hivi sio muda mrefu sayansi imegundua hata alama zetu za mchoro kwenye kidole havifanani. Wewe uko peke yako. Kwa usije ukaigiza mtu mwingine, kwa sababu wewe sio huyo mtu. Ulizaliwa kwa kusudi fulani na umeitwa kwenye ujumbe huu kutimiza kusudi fulani.
Amina.
Kwa wewe sio mtu baki, una jambo la kufanya kwenye ufalme wa Mungu kwa ujumbe huu.
Amen.
Una kitu cha kufanya, la sivyo usingekuwa hapa, usingeitwa kwenye ujumbe.
Amen.
Uko hapa kutimiza jambo fulani kwenye ujumbe wa saa. Amen. Kwenye ujumbe wa Victory Day au siku ya ushindi, aya 133, and each one of us
Na kila mmoja wetu
is born for a purpose, for something. Sorry. Is born for something.
umezaliwa kwa ajili ya jambo fulani.
We just wasn't put here for nothing.
Wewe hujawekwa hapa tu eti kwa bure bure.
Hujawekwa hapa bila chochote. Uko hapa kwa ajili ya kitu fulani. That mountain never happened out there just to be.
Ule mlima pale haujajitokeza kwa ajili tu uwe ni mlima.
That tree was put there for a purpose.
Ule mti uliwekwa pale kwa kusudi.
Everything is for a purpose.
Kila kitu kipo kwa kusudi.
It has got to serve.
Lazima litumikie ile kusudi.
And we are here for a purpose. Hallelujah.
Nasi tuko hapa kutumikia kusudi.
Maybe it is to testify to someone, to some person, to one person,
Yamkini ni kumshuhudia mtu fulani
and get them saved.
na kuwafanya waokolewe.
Pengine ulizaliwa una jambo moja tu. Maisha yako yote hapa na shughuli zako umefanya zote haijalishi. Ulikuwa na jambo moja tu la kufanya, pengine ni kutoka kwako ukamshuhudie mtu mwingine, na hilo tu ndio Mungu alikuumbia. Na hakuna mtu mwingine angefaa kufanya hiyo kazi kwa ajili ya mtu huyo. Wewe tu ndiye Mungu alikufanya uje umshuhudie mtu fulani, na hiyo ndio kazi kubwa sana Mungu alikuleta duniani. Amen. Mnampenda? Wakati mwingine maisha yetu ya hapa duniani yanaweza kuchukua muda mwingi sana kwa mambo fulani, lakini hayo hatukuitiwa wala hatukuumbiwa. Wakati mwingine uliumbiwa jambo la kutenda kwa saa moja tu au dakika tatu, na hilo tu ndio la muhimu. Pengine ni miezi miwili au ni mwaka ulitende, na hilo basi. Mengine hayo yote tunaendelea kutenda ni ziada tu. Mtazame Yohana Mbatizaji. Yeye alizaliwa kwa kusudi. Kusudi lake likuwa ni kumtambulisha Masihi, Mungu aliyevaa mwili. Haleluya. Naye maisha yake yote yale amezaliwa mpaka kalelewa miaka 9 na wazazi, alafu akatoroshwa na Mungu kwenda nyikani na akakaa miaka 21 nyikani. Mungu akaendelea kumfanyia shule na kumfundisha, lakini ili hajafanye kazi miezi 6 tu, kisha amalize muda, kisha aondoke.
Kusudi lake la kuwepo hapa duniani ilikuwa ni kwa ajili ya miezi 6 tu, na akahudumu miezi 6 tu. Na huyu anaitwa nabii mkuu kuliko manabii wote waliozaliwa na mwanamke, na amefanya kazi miezi 6 tu. Na hilo alizaliwa kwa ajili ya hilo. Hakungekuwa na mtu kama Yohana, alikuwa ameumbwa maalum. Haleluya. Na alitengenezwa maalum kwa ajili ya ujumbe ambao angemtambulisha Kristo. Na alikuwa na jambo moja tu, ni kumtambulisha Mungu katika mwili. Manabii wengine wote walisema atakuja, atakuja, lakini huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa inawaambia ni huyu hapa. Amen. Anaitwa mjumbe wa agano, nabii zaidi ya nabii, kumtambulisha Mungu aliyevaa mwili, anayetembea kwa miguu miwili.
Amen.
Haleluya. Wengine wote walielezea vile atakuja, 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 lakini akasema huyu hapa. Amen. Na alivuviwa sana na ujumbe wake alipogundua ndio mahali pake. Alivuviwa sana kila anapohubiri anajisikia kusema hivyo. Sasa yuko mtu miongoni mwenu msiyemjua ambaye amekuwa kabla yangu. Haleluya. Na atakuwa baada yangu. Sistahili hata kuinama kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye ana pepeto mkononi mwake, atasafisha sana uwanda wake, kisha atapepeta ngano, ataiweka ghalani na makapi atayachoma. Hivyo tu. Na alijua yuko miongoni mwao. Kila alipohubiri ajisikia kuvuviwa hivyo, amtambulishe Masihi. Huduma yake ilikuwa ya kipekee hivi kwamba Mungu hakutaka hata jiunge na dini yoyote na dhehebu lolote wala dini ya baba yake. Mungu alimwepusha nayo, alimulinda maalum na akamzunguka maalum na akamteka kabisa, akachukua mamlaka yote ndani yake yote, mpaka Yohana alikuwa hana la kufanya kwenye dunia hii. Hata muda kujenga nyumba hakuwa nao, hata muda wa kufanya na kupiga pasi nguo na kuvaa vizuri hivi tunavyovaa hakuwa nao. Yeye aliumba maalum kwa ajili ya kusudi maalum kumtambulisha Mungu pekee. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuko hapa kutimiza kusudi. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kutufanya chochote, ni mpaka tumalize kusudi la Mungu. Kama muda hujafika, hata magonjwa kuandame, maelfu ya magonjwa na madaktari wakukatie tamaa, bado utaishi. Bado utaishi kwa sababu hujamaliza kusudi. Na muda ukiisha, ukishamaliza, hata madaktari mabingwa wakuzunguke, utaondoka. Kwa maana muda umekwisha, umetimiza kile Mungu alikuletea duniani. Mampenda, jina la Bwana barikiwe sana. Maybe it is to testify to someone, to some person.
Yamkini ni kumshuhudia mtu fulani na kuwafanya waokolewe,
Shuhudia. And get them saved. And out of that might come a preacher
na yamkini kutoka kwa huyo uliyemshuhudia atatoka mhubiri,
will send a million souls to Christ.
na huyo mhubiri atapeleka maelfu ya nafsi kwa Kristo.
Hey. Uone Mungu anavyofanya kazi. Waweza kuwa ni dada mdogo tu nyumbani, unajua tu wewe ni uliolewa na ni mwosha vyombo na mtunza nguo za ndugu na kadhalika, lakini kumbe kuna kazi fulani Mungu amekuumbia. Si hiyo tu kufua nguo na kadhalika, wakati mwingine amina ni kumshuhudia mtu fulani. Tamshuhudia tu mtu fulani, mtakutana kona fulani ambayo hata wewe hujui ni nini, lakini ni Mungu anaendesha mpango wake.
Amen.
Alafu kupitia huyo uliyemshuhudia atatokea mhubiri wa ajabu, na kupitia huyo mhubiri nafsi nyingi zitaletwa kwa Kristo.
Amen. Amen.
Na siku ile ya hukumu utashangaa Mungu anakupa pongezi, ulifanya kazi kubwa dada kipenzi. Na utasema wapi?
Amina.
Unageuka hivi unaona msururu wa mamilioni ya nafsi ambazo ulishughulikia kupitia kukaanga maandazi.
Amen.
Wakati mwingine ulihifadhi kasenti fulani ili uweze kumpata mhubiri fulani.
Amen.
Hebu niseme kitu fulani hapa. Amen. Kwa nini na wazo hilo? Ni mwanamke mmoja. Amen. Hebu tusome hapa habari hizo kwenye ujumbe huu wa Victory Day, siku ya ushindi kwa Kiswahili. Nataka niweke kwa Kiswahili kwanza. Hebu tazameni aya 134. Hebu tazameni uongofu wa Dwight Moody. Wengi mnasikia Moody aliokolewaje? Na wengi wa hao mnaona maskini mwanamke mmoja tu mkongwe mwenye nini? Maskini mwanamke mkongwe mfua nguo akiwa na ujumbe moyoni mwake kumfanyia Mungu jambo fulani. Na hiyo ni kujitoa. Haleluya.
Kumfanyia Mungu jambo fulani, kumfanyia Mungu jambo fulani. Naye akakodi banda la kale la farasi, kisha akamleta mhubiri ashuke akahubiri. Na hakuna mtu ila maskini mvulana mdogo mwenye nywele zilizoning'inia shingoni mwake, amevaa ukanda wa suruali ya baba yake, akashuka kule na kupiga magoti madhabahuni usiku huo. Kama mnafahamu hii, pengine nisimulie zaidi muione vizuri. Huyu mama alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo, kufulia watu, anahifadhi hiyo hela ndogo. Kisha moyoni mwake akawa wakati anafanya hiyo kazi kwamba hii hela nitamwalika mhubiri. Anafanya kazi, hela ndogo anayoipata anaihifadhi kwenye kibubu, kwamba nikipata ya kutosha ni uweze kumwalika mhubiri kupata nauli na kupata chochote anapokuja kuhubiri. Amen. Hiyo ndio ilikuwa ndani yake iko hivyo. Na akafanya hiyo kazi ya kufua nguo mpaka akapata hizo visenti vidogo, akamwalika mhubiri kutoka sehemu nyingine, na akawa amekodi banda la nini la farasi, ndipo wafanyie mkutano. Amina. Na akaja mhubiri akachapa injili, waliohudhuria ni watu watatu. Mkutano wa watu watatu. Mhubiri hakujali ni nani anasikia hasikii, lakini wahubiri wamewekwa hivi nao wanajitoa, wameumbwa hivyo kuhubiri. Amen. Amen. Wakati mwingine kuhubiri ni kwa ajili ya hukumu, na wakati mwingine kuhubiri ni kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo zote mbili zinatumika. Amen. Anaweza kuhubiri asipoambulia hata nafsi moja, lakini neno lake, mahubiri yake ni ushuhuda, na siku ile yatasikika tena, na eneo hilo litahukumiwa kwa yale mahubiri. Bwana tujalie sana. Akahubiri huyo mhubiri, akahubiri, akahubiri. Alipoita wito wa madhabahuni waje waokolewe, akatokea kijana mmoja nywele zinaning'inia shingoni. Amen. Na ndio Moody huyo, akapiga magoti akaongozwa kwa Bwana. Na mhubiri akawa ametimiza kusudi lake la kwenda pale, na mama ametimiza kusudi lake la kumwita mhubiri. Jambo fulani kimbinguni linatendeka katika ulimwengu wa roho. Bwana tujalie sana. Basi ndugu muda alidumu katika Ukristo, kajazwa Roho Mtakatifu, na baada ya muda Mungu akamwita kwa wito wa huduma, na akawa ni mhubiri mkuu aliyeleta mamilioni kwa Kristo. Amen. Kupitia mama mfua nguo. Sikiliza, mhubiri akashuka, na hakuna mtu ila maskini mvulana mmoja mwenye nywele zilizoning'inia shingoni mwake, amevaa ukanda wa suruali ya baba yake, akashuka kule na kupiga magoti madhabahuni usiku huo. Dwight Moody ambaye alipeleka nafsi 500,000 kwa Yesu Kristo. Mnaona mwanamke huyo alikuwa na jambo la kufanya. Ilikuwa ni kwa kusudi fulani. Alifanywa mwanamke mfua nguo kwa kusudi fulani. Haleluya. Usidharau mahali Mungu amekuweka, lakini tumikia kusudi lako. Amina. Kila nafasi na thamani mbele za ufalme wa Mungu. Haleluya. Usifikiri nafasi fulani ile ndio iko bora kuliko ya kwako. Wakati mwingine hiyo ya kwako inayoonekana nyonge na ndogo na dhaifu ndio imeunganisha kitu kikubwa. Amen. Na Bwana sema mnyororo una nguvu kwenye sehemu ya maungio ya udhaifu, ndipo palipo na nguvu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tu unavyoweza kuniona mimi hapa nilivyo, niko na viungo vingi katika mwili wangu huu. Ili uwe mwili kamili una viungo mbalimbali. Vingine ukiviona kazani havina kazi, lakini viungo vyangu vyote ni muhimu kwenye mwili huu. Hivyo ndivyo Mungu ametuweka katika mwili wa Yesu Kristo. Kila kiungo kina maana. Waweza kuona hii paji yangu ya uso hapa pametuna, na hapa chini ya jicho pametuna, afu jicho likawekwa hapo. Hivi sehemu hizi zinalinda jicho. Hata ningeanguka chini zitaumia hizi, jicho liwe salama. Amen. Waweza kuona mbavu zimekaa hivyo kama hazina kazi, lakini ni walinzi wa maini na mapafu na moyo, vimekinga hivi. Hata ningeanguka mbavu zitatangulia hivi, kwa sababu vitu vilivyoko humo ndani ni vilaini. Kila kitu kina kusudi fulani. Amen. Hata sehemu ndogo fulani usiyoiwazia kwamba ni ya muhimu, ni ya muhimu sana. Kila kitu ni cha muhimu. Kwa tuko hapa, kila mmoja wenu Kila mmoja wetu hapa sisi ni muhimu katika mwili wa Kristo, katika kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hiyo mhubiri angekwambia mimi nimeitwa, mwambie na mimi nimeitwa. Hakuna mtu aliyekuja hapa ambaye hajaitwa. Wote tumeitwa, ila kila mtu ana mahali pake. Nawe wewe ni wa muhimu sana. Haleluya. Nami ni wa muhimu sana. Kila mmoja ni wa muhimu mmoja kwa mwenzake. Vipi kama Mungu amngenipa ujumbe huu na hakuna kusema amina? Ilibidi uwepo hapo useme amina na jambo fulani la kimbinguni tendeke. Oh, jina la Bwana ibarikiwe sana. Kila kitu kiko kwa kusudi. Kwa usijidharau, wewe ni mtu muhimu sana. Amina na amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kama mgeniwia radhi, nataka nipate mahali fulani ambapo bado nishindilie vizuri kwamba wewe uko hapa kwa kusudi. Amen. Amina. Na Bwana awabariki sana. Hebu nipate tu vizuri mahali fulani. Kuna mahali nimeiweka, nataka nipate vizuri. Bwana Yesu na awabariki. Okay. Mungu nanijalie sana. Amen. Kidogo tu. Yani itafute hapa kwenye ujumbe hapa. Kwenye ujumbe wa I know my Redeemer liveth.
Najua mkombozi wangu yu hai.
Ndio nataka nianzie hapo. Ngoja nipate hiyo ujumbe nipate. Ni aya 27. And God did not make you and I
Na Mungu hakukufanya wewe na mimi
just to see if he could do it.
ili tu kwamba eti aone kama anaweza kulifanya.
Mungu hakukuumba wewe na mimi ili tu aone vile anavyoweza kukuumba. Alikuwa haumbi ili kushangaa kuona na hiki naweza kuumbaje?
Amen.
He made us for a purpose.
Alituumba kwa kusudi.
Amen. Therefore,
Kwa hiyo basi
there is a purpose of us all being here.
kuna kusudi kwetu sisi sote kuwepo hapa.
You are not here just to be another human being.
Hauko tu hapa eti uwe ni binadamu mwingine.
Yeah. Hauko hapa kuwa mwanadamu mwingine. Hauko hapa kuongeza idadi ya wanadamu. Amen.
Amen.
Amen. You are here because that God made you for some purpose.
Uko hapa kwa sababu Mungu alikuumba kwa ajili ya kusudi fulani.
You are not here just to eat the food that God groweth.
Hauko hapa ili ule tu chakula ambacho Mungu aliotesha.
You are not here just to live in a house.
Hauko hapa eti uishi katika nyumba ambayo mwanadamu aliitengeneza,
In the house that man made, or to wear the clothing that someone fashioned.
wala hauko hapa uvae tu nguo fulani ambayo mtu fulani alifanya mtindo fulani.
You are here for a specific purpose.
Uko hapa kwa kusudi maalum.
Amen. No matter how little you are,
Haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani,
how big you are, how important you are, or how unimportant you are,
au wewe ni mtu duni kiasi gani,
you are here to serve a purpose.
uko hapa kutimiza kusudi fulani.
Amen. Just as my finger here is for a purpose.
Kama tu kidole changu hapa kipo kwa kusudi.
Just as my finger is here for a purpose,
Kama tu kidole changu kilivyo hapa kipo kwa kusudi.
my nail on the finger is for a purpose.
Kucha zangu katika kidole hiki zipo kwa kusudi.
My eye and every part of my body is to serve a purpose.
Jicho langu na kila sehemu ya mwili wangu iko hapa kutimiza kusudi.
And it was put here, it was not put here just to see what it could look like when it was put here.
Na hicho kiungo hakikuwekwa hapa ili kionekane jinsi gani kitakavyokuwa kwa kuwekwa hapo.
But it was put here to serve its purpose.
Lakini kiungo hicho kiliwekwa hapa kutimiza kusudi fulani.
Hey. It was God's divine plan to do so. It was God's divine plan to do so.
Ilikuwa ni hekima ya kiungu,
Divine plan.
ni mpango wa kiungu kufanya hivyo.
Amen. And if we were put here for a purpose,
Basi na kama tuliwekwa hapa kwa kusudi,
then there is nothing can destroy us.
tambua basi hakuna cha kutudhuru, cha kutuharibu.
Hakuna kitu cha kutuangamiza wapenzi. Hallelujah. And until God's purpose is fulfilled,
Ni mpaka lile kusudi la Mungu limetimizwa.
nothing can harm us
Hakuna cha kukudhuru
until that purpose
mpaka lile kusudi,
that God had put us here for
mpaka lile kusudi la Mungu kutuweka hapa tumelitimiza,
has been made manifest.
limetimizwa.
Hey. Au limedhihirishwa. Hey. No matter how much trouble we have,
Haijalishi tunapitia majaribu au shida kiasi gani,
how much heartaches
haijalishi tuna masumbufu ya moyo kiasi gani,
or sorrows
au tuna madhila kiasi gani
that we go through,
tunayoyapitia,
all of these are reasons, and there is a reason for it.
yote hayo ni sababu, na kuna sababu ya hayo mambo kuwepo.
Amina.
Amen.
Haijalishi unapitia shida, tabu, majaribu, unapitia kuumizwa na moyo na kadhalika, yote hayo tu ni sababu, na kuna sababu ya kupitia hayo.
Amen.
Bwana atujalie sana.
Amen.
Kwa hiyo wapenzi, tuko hapa kwa sababu, kwa kusudi fulani.
Amen.
Na kama tuko kwa kusudi, basi Mungu atujalie kwamba tumuulize, unataka nikufanyie nini?
Amen.
Hicho ndicho kitu Sauli wa Tarso aliuliza alipokutana naye. Akienda Dameski, alipokutana tu na ile nguzo ya moto, na akatambua ile nguzo ya moto ni nani, akauliza, wataka nikufanyie nini Bwana? Kwamba tuko hapa kama viumbe vilivyoumbwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuko kufanya kazi fulani. Basi ukikutana uwepo wa Mungu huna budi kumuuliza, wataka nikutendee nini? Amina. Mariamu alikutana na kiumbe cha kimbinguni. Haleluya. Kikamwambia yale mambo, kilimwambia kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote. Naye akashangaa. Akiwa mdogo vile, yaonekana hata hakuna aliyemjali kanisani. Ni binti mdogo tu wa kanisani. Lakini alikuwa kumbe ana kusudi fulani. Ameumbwa, amezaliwa duniani kwa kusudi fulani la ajabu. Na yeye ndiye pekee angebeba mimba ya Mwokozi, mimba ya Mungu. Naye ni dada mdogo kanisani. Amina. Kiumbe cha kimbinguni sasa, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ameni. Na utapata mimba itakuwa hivi, na sasa litakuweje jambo hili? Amen. Maana simjui mme. Kwa lugha nyingine, nafanya nini sasa? Niambie nifanye kitu gani ili niweze kutekeleza vizuri hivyo? Akamwambia, wewe tulia tu. Tulia tu. Mungu wa mbinguni atafanya mwenyewe. Hapa nimekuja kukuhabarisha kile kitatendeka kwako. Maana kisingetendeka kimya kimya. Yabidi wewe unajua, haleluya, nini kinaendelea kwa maisha yako. Na tumeitwa kwenye ujumbe huu, kila mmoja ataambiwa kitu cha kufanya kwenye ujumbe huu.
Hatutamtumikia Mungu tusijue tutamtumikia kitu gani. Lazima Mungu akuzungumzie wazi wazi wazi. Amen. Na ana njia ya kutuzungumzia, si lazima usikie sauti. Yeye ana njia zake za kufanya kiumbe chake kielewe, hata kufanya uwe na mafumbo usijue ufanye nini. Kama atakuwekea mafumbo na unataka ufanye kazi fulani, utafanya nini? Na anajua akili yako ni ndogo na akili yangu ni ndogo, hatuwezi kuelewa na mambo yake makubwa. Kwa yeye huyarainisha katika hali fulani mpaka kwenye njia zetu ndogo ili tupate kuelewa. Akasema usihangaike utapataje mtoto. Roho wa Bwana atakujilia na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu. Akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kabla ya akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Kwa lugha nyingine, mimi ni chombo mikononi mwako, mimi ni kiumbe chako, wewe nifanye unavyoona inakupendeza. Na leo tunamwambia Mungu tufanye vile unaona inakupendeza. Hivyo tulizaliwa kwa kusudi lako. Si tulizani tu ni mapenzi ya baba na mama wakaoana, nami nikaja tu hapa kama kuongeza idadi tu ya wanadamu, kama kuzaliwa tu kawaida, lakini kumbe sivyo. Kumbe tulizaliwa kwa kusudi maalum, kwa kusudi la Mungu, kwa kusudi la ujumbe wa saa. Mungu humtokeza mtu mmoja akasimulia habari za maisha yake. Amina. Nabii wa kizazi. Mungu aweza kuonyesha vile alivyo, lakini mbele kwenye ujumbe nabii ametuambia vile mjumbe alivyo wa kizazi hicho, huwa wote wako hivyo hivyo hao waliokusudiwa kwenye ujumbe wa huyo mjumbe. Mjumbe huwa ni sample tu, sampuli au mfano au kielelezo cha wengine waliozaliwa kizazi hicho, naye huja ana aina ya wale watu wa kizazi hicho. Ndio maana msemo wake na hali yake lazima iwe inafanana na wale anaowaita, na kisha waita kwa kuwa wanafanana ni sampuli moja, wataitika hao tu wa aina hiyo. Amen. Majira fulani bata bukini huzaliwa huko Marekani, huko Canada kama sijakosea, au Rusiana. Nafikiri nabii ameeleza hilo jambo. Naweza sijue mazingira ya kijiografia, lakini mtanielewa. Nataka tu mnielewe vizuri. Na hao bata bukini huzaliwa majira fulani, na cha ajabu hao bukini wanapozaliwa, kuna bukini mmoja huzaliwa maalum kuliko wenzake, kwa maana ya kuumbwa. Yeye ana kitu fulani juu ya nundu ya pua, ana nundu juu ya pua yake, naye amezaliwa ni kiongozi, lakini naye ni batabukini kama wenzake walivyo batabukini, naye ana mlio ambao wenzake ndio tu watasikia wa aina hiyo. Haleluya! Naye muda ukifika, majira akifika, kumbe kuna theluji itapita maeneo hayo katika majira yanayofuata. Naye husimama juu ya vilima, kaunusa, kavuta hali ya hewa, kavuta upepo na pua yake, na ameumbwa maalum kutambua majira na wakati. Anagundua kuna hatari inakuja sio muda mrefu, na ameumbwa namna hiyo na ni kiongozi. Haleluya! Na akagundua hatari inakuja, ndipo hulia mlio wa kuita wenzake, honk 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 honk. Bata wote wa eneo hilo wanaanza kukusanyika, wakiwa wote wanalia mlio ule ule, honk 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 honk, wote honk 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 honk. Kiongozi akisema honk honk honk, na wanasema honk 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 honk, wanakusanyana pamoja. Huu ujumbe ni honk honk honk. Haleluya! Haya majira Mungu amemuumba William Marrion Branham maalum kunusa hali ya hewa ya kiroho, kujua nini kinakuja. Maangamizi yanakuja sio muda mrefu. Haleluya! Na kaleta ujumbe wa honk honk honk, na aina za bata bukini, waaminio wa Malaki 4 wana honk honk honk. Haleluya! Aina nyingine za bata hawaelewi, aina zingine za mtindo wa kuku hazielewi, aina nyingine zote za aina ya ndege hazielewi, zinashangaa. Makundi ya ndege kwa jinsi yake yanashangaa. Madhehebu Katoliki, Pentecost, Assemblies ni aina za ndege hawaelewi, lakini hii ni kwa ajili ya bata bukini peke yao. Walio na kiongozi wanamwelewa kiongozi. Akisema honk honk honk, wanasema honk honk honk.
Amen. Kila mtu anayepita pale anashangaa, hawa bata wamepatwa na nini? Hawa bata wana shida gani? Leo ulimwengu unashangaa, hawa watu wana shida gani? Amen. Hawana dhehebu lolote, hawana kadi ya ushirika, hawana madhehebu ya aina yote, lakini ni waaminio. Haleluya! Wanasimamia kweli za Mungu na wako wote kwa namna ya roho hii. Ukitoka hapa uende Marekani ni wale wale, ukienda Canada ni wale wale, ukienda Kenya ni wale wale. Wana msemo mmoja. Hatuna haja ya kadi ya kanisa, kadi ya cheti cha utambulisho. Ni namna maisha yetu na misemo yetu. Kaa na ndugu dakika 5, kaa na dada dakika 5, fanya ushirika, utamjua ni mwaminio au sio mwaminio. Haleluya. Naye huyo mbata Bukin kiongozi huwa anarukaruka, anaonyesha wenzake ishara, nao wote wanakuwa na ufufuo, uamsho kwenye hicho kidimbwi, wamechangamka, kila mtu anakunguta mabawa, wanafurahi. Na sio muda mrefu wataruka waondoke hapo waende sehemu salama. Amina. Na muda ukishafika, naona sasa muda umefika, huyu anainua mabawa yake, honk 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 honk, wenzake wote wanaanza kupiga mabawa. Hao wanaondoka, wanaenda sehemu salama. Sio muda mrefu, sio muda mrefu wapenzi. Haleluya. Hatutawatangulia waliolala mauti, bali Bwana Yesu anavyokuja atawafufua kwanza waliolala katika Kristo. Sisi pamoja tutabadilishwa kufumba na kufumbua. Kisha kiongozi wetu William Marrion Branham atatangulia mbele. Kisha tutajipanga wote kwenye mfano wa piramidi, tutakuwa tunaenda, tunaondoka kwenda sehemu salama, utukufuni kwa ajili ya karamu, sehemu salama, wakati Mungu anasafisha dunia yetu. Kwa sababu hatukuumbiwa tukae huko juu, tuliumbiwa tukae hapa. Lakini tunaondoka kwa muda sehemu salama, ili kisha safishwa turudi tena. Na wale matabukini wao wanaenda kwa muda, kisha pita theluji na nini, wanarudi tena. Tutarudi tena sio muda mrefu. Amen. Tuko hapa kwa kusudi. Hawajui nini kimetupata. Ujumbe huko dunia nzima, kuna aina za watu kama nyie. Kuna aina za wahubiri kama sisi. Dunia nzima wanasema Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Watu wanawashangaa. Mbona watu hawasemi Yesu anasema? Hawasemi Yesu anasema. Huu ni mtindo wa sasa hivi. Oh, haleluya. Injili ya siku za mwisho ni kusema Branham anasema. Wale wa kanisa la kwanza walikuwa wanasema Yesu amesema, mjumbe Yesu amesema. Wa mtindo huu wa sasa hivi mwishoni ni Branham anasema. Sikiliza, mtanielewa tu. Branham niko nayo hapa, labda muda wa kuisoma hautakuwepo, lakini kama wahubiri watahitaji nitawapea. Niko na nukuu hiyo, muda wa kuinukuu haunitoshi na mambo mengi, lakini mtaniunga mkono. Wakati nabii amefanya huduma ya kutosha kumuita bibi harusi wa Yesu Kristo, mwishoni akamwambia Bwana, naomba nione bibi harusi huyo, nione kazi niliyoifanya kweli na matunda. Akasema bibi harusi atakuja kimbele. Na kweli kulikuwa na mtu wa kiungu yuko na Branham, amekaa upande wake wa kulia kwa mbali hivi, huyo wa kiungu wa kimbinguni. Nabii amesema hivyo. Basi na akawa amemwomba, naomba nimuone bibi harusi. Asema huyu anapita. Alivyoangalia hivi akaona bibi harusi anatokea mzuri sana. Lakini yule bibi harusi hakumgeukia Branham, alimgeukia yule wa kimbinguni. Akawa ndiye anatembea hatua huko anamwangalia wa kimbinguni, hakumwangalia Branham. Alipopita baadaye akashangaa, watu vitu vinavyokuja vinacheza disco na rock and roll, vimevaa nusu uchi na mchawi anawaongoza. Sasa bwana, hii ni nini? Mimi ndio nimekuletea kitu. Akasema sio, hayo ni madhehebu.
Bibi harusi atapita tena. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa wa kwanza alipita ni bibi harusi, katikati akaja madhehebu, afa akaambia atapita tena. Alipokuja huyu wa mwisho, macho yake yote alimgeukia Branham. Wakipiga hatua wanamwangalia Branham. Wale wa kwanza bibi harusi walikuwa wanamwangalia Yesu, hawa mwisho wanamwangalia Branham, huku wanapiga hatua zao. Na mmoja akaanza kutoka kwenye mstari mmoja wa akasema rudi kwenye mstari. Ono likamwacha, akakuta amefanya mkono hivi. Na leo message tulizo nazo, rudi kwenye mstari. Rudi kwenye mstari wa neno, usiende kulia wala kushoto, tenda sawa sawa na nabii alivyosema. Oh, haleluya. Amen. Rudi kwenye mstari. Rudi kwenye neno la saa. Rudi vile nabii amesema. Kila kanisa lijitawale. Hakusema kanisa hili litaongozwa na maskanini. Kila kanisa lijitawale. Kanisa la maskani kwa Joseph lijitawale. Kanisa la Mwanza lijitawale. Kanisa la Jiwe Kuu lijitawale. Kanisa sijui la wapi lijitawale. Liwe na mashemasi wake, liwe na wadhamini wake, liwe na mchungaji wake. Kwa leo ukiniambia kuna watu wamepotosha, wanasikia Joseph anavyosisitiza vizuri, nao wanapotosha. Joseph anasema sikizeni nabii, na ndicho kitu mhubiri wa kweli atafanya, ni kuwasikizisha watu nabii. Na hapa ndicho tunachofanya, kuwasikizisha watu nabii. Na huo ndio msimamo wa kila huduma ya kweli. Tuna ujumbe wa mtu, hatuna jumbe zetu wenyewe, hatuna mawazo yetu wenyewe, tuna wazo la mtu mmoja ambaye Mungu amemkubali. Amen. Ujumbe wa Branham. Na kama amesambaza tablet dunia nzima, Joseph angesema nini zaidi ya kusema sikiza ujumbe, weka kanda? Na hicho ndicho ambacho ni huduma yake na ni sahihi kabisa. Lakini shetani anaingia kwa kupitia wapendwa fulani, wanaanza kupotosha tafsiri na kusema maana yake tusihubiri wala kusiwe na mchungaji, ni kusikiza kanda tu zinazowekwa maskanini. Huo ni upotoshaji, huko ni kuvunja COD. Ndipo wamepotosha kweli ya Mungu ya kwamba siku ya Jumamosi wanasoma barua ya Joseph tu, hawafanyi ibada yoyote, na Jumapili wanashinda hivi hivi, afu jioni ndio wanaweka ile iliyowekwa maskanini, na kwamba ati huo ndio utaratibu. Ni waongo. Tunamsai shetani. Shetani ni mpotoshaji, lakini tunaunga mkono wazo la Joseph, na ndio wazo la kila mhudumu. Wawekee watu nabii. Nabii Branham ndio wawekee watu, ndio sauti iliyothibitishwa, ni huduma iliyothibitishwa peke yake. Na kila mhubiri popote alipo wa kweli atasikizisha watu nabii, atawahubiria ujumbe, atawekea kanda, watamsikia nabii. Nabii ndiye pekee ambaye Mungu amethibitisha ujumbe wake peke yake. Haleluya! Hao watu wamepotosha hivi kwamba wanawatoa watu makanisani afu wanakuwa pembeni ati kwa kigezo cha kusikiza kanda. Hawana mchungaji, hawana shemasi, hawana mdhamini, fungu la 10 wanapeleka maskanini. Ndio neno. Huko ni kulitusi neno na kuligawanya neno na kulipunguza neno. Mungu ameweka utaratibu, kila kanisa liwe na utaratibu wa kuweka mashemasi, wadhamini na mchungaji wake, na usapoti mchungaji wako. Amen. Joseph ni mchungaji wa maskanini, ana haki ya kuweka utaratibu wowote kwa kanisa lake na ujumbe wowote. Ana haki ya kualika mtu yeyote asikize ujumbe. Kama tu hata popote penye ujumbe wana haki ya kualika. Wapendwa, tutakuwa na ujumbe fulani siku fulani, wanaojisikia kuunganisha na ibada zetu tunawakaribisha. Amina. Lakini haimaanishi utakayejiunganisha wewe ndio bibi harusi, wasiyojiunganisha sio bibi harusi. Ukifanya hivyo umepotosha. Na sisi tunakataa upotofu wa shetani. Kweli ibaki ni kweli, usichanganye kweli na uongo.
Ukweli ubaki ni ukweli na uongo ubaki ni uongo. Bwana anatujalie sana. Sasa wazia, leo hii maskanini hakuna ibada, na useme sasa hatuna ibada. Joseph anasema tumekosa kukusanyika pamoja baada ya corona. Serikali sema tusikusanyike pamoja. Kwa hiyo tukaanza kusikizisha kanda ambayo watasikiza kwenye nyumba zao. Tutakuwa na ujumbe fulani ili wote usikie kwa aina hii moja wa kanisa la maskanini. Umeshaona? Baadaye akaona waweze kuweka jengo vizuri, lakini Joseph akawaza tukiboresha hili ambalo nabii alikuwa na nani, tutakuwa tumekosea, tutaondoa vitu na kuweka mtindo wa kisasa, tutapoteza historia. Akasema maskani ibaki ni maskani vile vile, tutajenga jengo jingine, kanisa jingine la wapendwa kukusanyika, na mimi Joseph nikiwa mchungaji wao, mahali ambapo tutaweza kuhubiri tukafanya pale maskani pabaki kama pakiwa vile, watu wataenda pale waombe maombi maalum, wataenda waone na kita hicho kalia Branham na ofisi ya Branham ikoje, tusibadilishe choo. Kwa mpaka leo hii hawafanyi ibada pale. Sasa na wewe huku Mwanza uache kufanya ibada, useme na sisi tunaacha kufanya ibada. Wewe huku una kitu gani cha kuweka mahali fulani historia? Kule Joseph anasema hapa tusipaharibu, kwanza tuachane ibada humu, kwanza tuendelee kusikiza mtindo wa kanda tu, tutajenga jengo, na hivi wanajenga. Lakini watu ni wapotoshaji, wanapotosha kwamba wanaanza kuwatoa watu makanisani kwa lengo la kusikiza kanda za maskanini. Sasa kule inawekwa pengine saa 6 usiku au saa 9, kwako ni saa 3 au saa 5, utakusanya watu saa 5 usiku. Na anasema ukijisikia kujiunga, wanaopenda hiyo ni lazima, si wale walio na muda. Wanaopenda kujiunga na ibada zetu, unaweza kusema wewe hujiungi umelaniwa, wewe hujiungi wewe sio bibi harusi. Huko ni kupotosha. Bibi harusi hana shida yoyote, ila shetani analeta shida kwa bibi harusi kupitia wapendwa wetu, na baadhi yao walikuwa wahudumu, lakini Mungu atatusaidia. Sisi tutawaombea na tunawapenda. Wewe usijenge chuki. Na unaona kabisa sio kazi ya Mungu hiyo wanaopotosha. Wanapotosha tafsiri ya Joseph, wanaipotosha. Ndio maana nyuma yao wamejaa nini? Chuki. Na wanapambana na huduma tano hata hazijafanya chochote. Wasaa huduma tano zimetutesa, tulikuwa gerezani Misri. Hati huduma tano ni gereza. I see. Huo si uongo wa shetani. Sisi hatuzungumzii zilizopotoka. Kweli ziko huduma tano zilizopotoka, lakini ziko huduma tano za kweli. Zipo za kweli kabisa. Mungu nawabariki sana. Na huduma tano zimeisha lini? Wao wanadai hati zimeisha kipindi cha Nabii Branham, sasa hivi ni kipindi cha Joseph. Waongo. Waongo, tunakataa upotoshaji wa shetani. Lakini sisi tunaendelea kula ujumbe wa Nabii Branham. Na ujumbe ni kweli na hauna shida yoyote. Ujumbe umejaa ukombozi, ujumbe umejaa furaha, ujumbe umejaa upendo, ujumbe umejaa nguvu na amani. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni ujumbe wa kweli. Mungu nawabariki sana. Kwa hiyo injili ya siku za mwisho ni kusema Branham amesema. Mnampenda. Nilihubiri wakati mmoja hapa, narudia tena. Mnamo alfajiri Yesu akifufuka siku ya Pasaka, alikuja na sura yake, akaonekana kwa walio wengi, na akasema, waambieni ndugu zangu nimewatangulia Galilaya, akiwa na sura yake ile ile. Na wakamwona, wakaenda kushuhudia, tumemwona Bwana. Amesema anatangulia Galilaya, mtakutana naye Galilaya. Mchana kutwa hakuonekana. Yesu hakuonekana mchana kutwa. Mpaka ikafika jioni wakavunjika mioyo kwamba tumaini letu subiri sasa mwisho. Kwa hiyo wakaanza kutawanyika pale Yerusalemu, wanarudi makwao. Na Kleopa na Teofilo ndugu yake wakachukuana watoke Yerusalemu waende Emau kijijini kwao. Wakati wanatoka wakapita mji wakaumaliza, wakaingia kwenye kamsita au kwenye mbuga mahali fulani, wanafuata hiyo njia kwenda Emau. Mtu fulani anajitokeza miongoni mwao. Yesu alikuwa anamfahamu, wamekaa naye miaka 3.5, lakini huyo mtu alikuwa mgeni. Biblia inasema wakamkunjia nyuso zao alipouliza, mnanena hivi mnapotembea, mnanena habari za nani? Sasa wewe ni mgeni, hujui aliyotokea hapa.
Jinsi ambavyo huyu mtu tunayemwita Yesu alikuwa mkuu mbele za Mungu na mbele za watu, na jinsi ambavyo wakuu wa dini wamemkamata na kumuua mtu huyo, jinsi ambavyo matumaini yetu tulikuwa tumeweka hapo tukidhani kwamba sasa Mungu anarudishia Israeli ufalme, lakini cha ajabu wamemuua, na leo ni siku ya tatu ambapo tuambia angefufuka, hatujamuona. Na wanawake kadha wa kadha, dada zetu wa imani, wamefika pale kaburini asubuhi ya leo, wakasema kwamba hata mwili hauoni, lakini baadaye wakasema ita amewatokea, lakini tumekaa tukimngojea mpaka saizi hatujamuona. Yule mtu alikuwa na sura nyingine, ni ndugu miongoni mwa ndugu. Wakasafiri naye, na akawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiamini yote yaliyoandikwa na manabii. Akaanzia kuanzia mwanzo, Zaburi yote, manabii wote, akiwaonyesha unabii na matukio, unabii na matukio, mpaka wanafika Emau. Wakaona mgeni anapitiliza, wakamkaribisha. Karibu kwetu, jua linakuchwa, naye ni mgeni. Asema asante, akajifanya kupitiliza. Wakamsihi sana, akarudi, akaingia pamoja nao, wakafunga mlango. Amen. Ukishakaribisha hii message, funga mlango. Ukishapokea hii message, usisikize kitu kingine chochote, usikize mafundisho mengine yoyote. Ukipokea hii message, usianze kusoma vitabu vya dini vingine, kukompea, kuringanisha. Ukishaingiza hii kitu ni hii. Nakumbuka ni Boaz alimwambia Ruthu, usiende shamba siku zote, fuatana vijana wangu, unaokota kwenye hii shamba, usiokotage shamba nyingine, okota shamba la Boaz peke yake. Na wale watu walimkaribisha yule mgeni, wakafunga nini? Mlango. Yule mgeni akaingia, mhubiri machachari aliyehubiri tangia Jerusalem mpaka Emau. Amehubiri kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka kwenye wakati huo. Na leo ni nani aliyetuhubiri kuanzia kule mwanzo akitufafanulia mpaka leo, mpaka Ufunuo? Anatuambia matukio, anatuambia unabii na matukio, unabii na matukio, mpaka Biblia kwetu ikawa sio msitu. Leo Biblia iko wazi. Alafu alikuwa ndugu, hakuwa Yesu. Alikuwa ndugu, ila anasema habari za nani? Za Yesu. Wale watu wakampenda. Kina mama wa Kiyahudi wakaja wakawapa pole kwa muda wote huu wametoweka, sasa wamerudi. Wanaweka chakula pale. Basi waketa mikate na kadhalika. Sasa mhubiri, tunaomba utuombee chakula kibarikiwe. Wakaona ile mhubiri anatenda tukio fulani ambao mtu wa kawaida hajawahi kutenda, ila walishaliona kwa Yesu. Akachukua ile mikate akainua macho juu akasema, Baba utupae chakula. Amen. Afa akamega, mgeni ndiye anamega. Akamega akampa Teofilo, akamega akampa Kleopa. Wanashangaa. Na nabii akahubiri, Yesu anatambulikana kwa tabia zake. Huyu mgeni anafanya kama Yesu alivyofanya wakati anabariki ile mikate mitano na samaki wawili kwa yule kijana. Alinua juu macho yake akabariki chakula. Na hapa kwa Teofilo chumbani au kwenye sebule anafanya jambo lile lile. Bado wanashangaa nini kinaendelea. Kama mngechunguza huduma ya Branham inafanana na Yesu mwenyewe. Wazia wazungu ni watafiti sana na wanabongo sana, mpaka wakafikia kuuliza swali, hivi wewe ni Yesu? Wanamuuliza Branham, waliona nini? Hivi wewe ni Yesu? Branham akasema, msingeuliza hilo swali ningetubu kwa ajili ya ujumbe huu, ningekujua nimekosea, maana yabidi ifanane. Asa mimi siye, ila mimi ni mtumishi wake, ila hamko mbali na ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnaona jinsi hiyo ilivyo? Ni nani huyu ambaye mpaka Wayahudi wako Marekani wakasema kwa huduma hii ukienda Israeli watakukubali? Kwa sababu Wayahudi sisi tunaamini Mungu nafsi, na hakuna mtu wa mataifa amehubiri Mungu nafsi moja kama wewe, na kuweka ujumbe hivi wazi na Biblia wazi kama wewe. Kwa njia hii tunakusupport. Na Pethrus akanunua mabiblia maelfu kununua kwa ajili ya huduma Branham kwenda wapi? Israeli.
Na nabii akakata ndege tiketi ya ndege na yuko pale uwanjani tayari kwenda Israeli, kwa maana Wayahudi wamemshawishi kwamba wewe hii huduma kule wanakubali, wanamkubali Kristo. Wakati Branham kwa uwanjani, sasa aende mahali fulani uwani, wakati anasubiri muda, Roho wa Bwana amwambia unaenda wapi? Huko sio sehemu yako. Haleluya! Ni nani huyu ambaye mpaka kila mtu anasema haya maisha ni Kristo mwenyewe? Ilikuwa ni hiyo jioni ya Kleopa na Teofilo, waliona mtu ambaye kwa usura ni mwanadamu, matendo ni Yesu. Kimtazama ni mwanadamu, lakini matukio na matendo ni Yesu. Sasa sisi leo hatumwangalii Mkentaki, tunamwangalia Yesu ndani ya Mkentaki. Tunamwona Yesu ndani ya William Marrion Branham. Hii ni bahasha tu. Tunafungua bahasha, tunaona kichomo ndani. Oh, haleluya. Kwa nini tunampenda Branham? Kwa sababu amembeba Yesu. Ndani ya Branham na Yesu naye mtaka. Hajalishi Yesu yuko ndani ya chombo gani, sisi tunachotaka ni Yesu. Sasa tumegundua Yesu yuko ndani ya mtu huyu, na kutoka mtu huyu akajigawanya ndani ya huduma ngapi? 5. Zitamsema Yesu yule yule. Na hivyo ndivyo tunaweza kuzipenda huduma. Ni pale tunapoona huduma zina Yesu. Maana lengo letu ni Yesu, tumpate Yesu. Na hicho ndicho tuliumbiwa kwa ajili ya hiyo, ni kumpata Yesu. Bwana na tujalie sana. Amen. Kwa wakati wa jioni kanisa linamuona ndugu akiwa na Yesu. Wakati wa asubuhi limuona Yesu mwenyewe. Kwa asubuhi sura ni ile, jioni sura ni ile. Na hilo ndio fumbo kwa madhehebu. Madhehebu yalikuwa yanataka, Mafarisayo walikuwa wanataka sura ya Mungu ni nguzo ya moto. Wanamfahamu Jehova ni nguzo. Na madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo walielewa nguzo ya moto ndiye Yehova. Lakini akaja mwanadamu Yesu, kumbe ndani ana nguzo ya moto. Kwa wakamkosa kwa kuangalia sura, kumbe nguzo ya moto iko ndani. Yule Yehova Agano la Kale alikuwa amevaa mwili. Na leo wakati huu madhehebu yanamtaka Yesu, kumbe Yesu amevaa nguo nyingine, amevaa sura nyingine. Yesu yule aliyomtaja madhehebuni leo tumemwona ndani ya Branham. Kwa madhehebu yanabaki na wazo ya picha ya sura ya Yesu, na madhehebu ya Mafarisayo yalibaki na sura na wazo la nguzo ya moto. Wakamkosa kwa sababu alikuja mtu badala ya nguzo ya moto, na leo amekuja mtu badala ya Yesu. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Wao walikuwa na shida kubwa sana wahudumu wakati huo waliomwamini Yesu kuwa ndiye nguzo ya moto, kuwahabarisha ndugu zao wa madhehebu kwamba jamani, yule nguzo ya moto leo ndiye amemtukuza mtumishi wake Yesu, hivi kwamba yuko ndani yake na anatenda kazi ndani yake. Wakaonekana wamechanganyikiwa. Na leo tunasema jamani, Yesu amemtukuza sana mtumishi wake, hivi kwamba Yesu ameingia ndani ya Branham akifanya huduma ile ile. Wanasema nyinyi mmechanganyikiwa, mnamwabudu mtu, na wala hatumwabudu mtu, tunamwabudu Mungu. Shida tu ni kwamba tumemwona Yesu ndani ya Branham, tabia zile zile. Yesu ndiye alikuwa akikutendea muujiza, anakuambia usimwambie mtu. Branham ndiye alikuwa akitendewa jambo, wakaona jinsi Branham Mungu alivyomfanyia, anasema msimwambie mtu kwamba nini imefanyika. Hata kwenye ule mlima Sunset kuna kitu kitendeka, na kina Fred Sothmann waliona Branham akageuka kawa sawa na viumbe vya kimbinguni, akawa na mavazi meupe, akametameta, afa akarudisha akawa mtu wa kawaida. Afa akasema msimwambie mtu yeyote kile mmeona, na akawaapisha kwa Bwana, anasema leteni mikono yenu juu ya mkono wangu, na waapisha kwa Bwana kwamba hamtasema. Wakakaa kimya. Ndio maana Fred Sothmann akaamini akapitiliza. Kama mtakuwa mmesikia habari za Fred Sothmann, yeye alimwamini Branham akapitiliza mpaka sasa Branham ni Mungu. Ni jinsi alivyoona yule mtu alivyomnyenyekevu.
Hakuwa na vya kujigamba wala vya kujitukuza. Branham alikuwa anazidi kujishusha sana. Na utaki kujua mtu ana Mungu ni vile Mungu anavyokuwa ndani yake, na baada anazidi kuwa mdogo. Ukikuta nainua mabega najiona yeye ni wa maana, kuna shida mahali fulani. Branham amejificha sana hivi kwamba alikuwa anahakikisha hakuna anayejua yeye ni nani. Alikuwa anaweza akasema niko hapa kuweka jukwaa kwa ajili ya huyo mjumbe anayekuja. Na yeye amesimama hapo. Nami namwekea tu jukwaa, muda wote atawasili. Nami sina budi kupungua, yeye azidi. Watu wakaanza kujibandika, mimi ndio Branham amenitabiri. Wamekuja wengi. Mimi ndio amenitabiri. Sehemu nyingine Branham alitamka kabisa akasema huyo mjumbe anayekuja atakuwa ni mtu maalum. Wakati mwingine nyinyi wazungu mtamdharau kwa kuwa anaweza kawa Mwafrika. Ndio maana ukaona Waafrika wengi wanainuka ati ni wajumbe, ni manabii baada ya Branham, kwa sababu Branham amewataja na wanakupa hizo nukuu. Lakini Branham kwa nini alikuwa anaweza kasema hata huyo mjumbe anaweza kawa Mwafrika na nyinyi wazungu mtamdharau kwa sababu huyo atakuwa ajui hata Kiingereza vizuri? Alikuwa anajisema yeye mwenyewe. Branham alikuwa anajifananisha na Waafrika kwa maana aliishi maisha ya Kiafrika. Nyumbani kwao ni nyumba ya magogo ya miti. Wamechotea kata kibuyu chenye mkono kwenye mtungi. Hayo ni maisha ya Mwafrika. Amekunywa maji ya kijitoni yale ya milimani kwenye maporomoko, kwenye chemchemi, na utandu umetanda juu, anapuliza apate kunywa. Mzungu akinywa hayo anakufa. Lakini Branham ameishi maisha hayo. Amefukuza sungura milimani, awinda apige sungura, auze, atunze familia. Maisha ya Mwafrika. Amefukuzana na nguruwe wa mwitu. Na hata hiyo mlima sasa, tukio lile ni wakati anafukuza nani? Nguruwe. Anafukuza nguruwe mwitu. Maisha ya Mwafrika. Na Branham amejifananisha maisha yake na hali yake na kutojua Kiingereza kwake ni kama Mwafrika. Basi angeweza kuambia Mungu atawatumia mtu duni sana na wa chini sana, na nyinyi wazungu mtamkataa. Alikuwa ni jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, hakutaka watu wajue yeye ni nani. Ilikuwa ni shida hata maskani ya Branham kujua Branham ni nani. Hata dada Meda mwenyewe hakujua Branham ni nani, akiwa mshirika wake na dada wa kazi nyumbani mwake hawakujua ni nani. Hata Hope hakujua Branham ni nani. Ni shida watu kwamba wangemjua. Na akasema nikiwepo nimekinga ujumbe, ni mpaka niondoke ndipo mtajua ni nini. Asa muhusika akiwepo huwa amekinga ile nafasi, ameiziba ile nafasi. Akiondoka yabidi huduma nyingine itokee imseme. Akasema hakuna mtumishi aweze kujisemea yeye mwenyewe. Hata Yesu hakujisema yeye mwenyewe. Hata Yohana Mbatizaji hakujisema yeye mwenyewe. Ilibidi Yesu amseme Yohana Mbatizaji. Amina, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Jinsi watu hao walivyo wanyenyekevu. Na ungeshangaa dada Meda akiomba kwa ajili ya kuolewa apate mme, na Biblia inajifungua Malaki 4. Na angechukua Biblia na kurudi tena kwa Branham kwa sababu hata hajui ni nini. Asa nikiomba mme wangu inafunguka Malaki 4. Branham akamkemea. Akashtuka kana kwamba huyu atakuwa anaelewa nini. Branham akakemea sana, acha Malaki 4 ndio nini? Nenda kaombe. Dada akaenda tena kuomba. Maana ilikuwa imeshatokea baada ya dada Hope kuondoka, Nabii Branham aliweka kama nadhiri kwamba Mungu siowi tena. Na akiwa bado ni mhubiri kijana, dada wa kazi alikuwa ni Meda wakati Hope yupo. Sasa ameondoka, dada wa kazi aliendelea kufanya kazi pale kwa nabii, lakini anatokea kwao. Anakuja kwa nabii anafanya usafi, kisha anamchukua na mtoto Bili anaenda kushinda naye. Afu jioni atamrudisha. Lakini rumors zikaanza kutokea kwamba huyu mhubiri atakuwa yuko na huyo binti. Branham akapata hizo habari, akamfukuza kabisa. Asa dada, samani, mimi ni mhudumu, hupaswi kuja hapa, niache na mwanangu, nenda kwenu, na kwa umri wako, umri umeshaenda. Alikuwa karibu anafikisha miaka 30 au na kidogo. Asa umri umeshaenda, nenda kaombe Mungu akupe mme, na itafuta hizi rumors zote, nenda kaombe. Na akamwagiza, kama mchungaji wako na kuagiza, kaombe juu ya kuolewa kwako, Mungu akupe mme. Ndio huyo baada ya siku kadhaa anarudi kwa Branham.
Samani mtumishi wa Mungu, kama mchungaji wangu nikuombe. Sijaelewa. Wakati naomba nataja mume wangu, nikasikia upande wa pili upepo unavuma, Biblia nasikia krrrr, kufika nakuta Malaki 4. Ni nini? Asema Malaki 4 ndio nini? Nenda kaombe. Alikuwa ameshashituka kwamba hii ni nini? Maana kwa ashajificha. Meda kaondoka akiwa amefokewa na mtumishi wa Bwana, hajui sababu nini. Akaenda kuomba tena, ikajifungua Malaki 4. Ilikuwa inajifungua yenyewe kwa kupulizwa na upepo. Kumbe ni malaika anamfungulia kwamba mume wako ni huyu Malaki 4. Akarudi mara ya pili, nabii akamkemea. Dada akaenda kuomba mara ya tatu, ikajifungua tena Malaki 4 pale pale. Muda huo ndio Mungu akarudi kwa Branham kumjibu, ili dada akija akute majibu tayari. Ndio Mungu akamtokea Branham kwa njia ya mke wake. Akaja dada Hope akazungusha mikono kwa Branham jioni ile. Asa, kwa nini unajitesa? Unataka hata kujizuru, kujiua? Sisi hatujapotea, tuko mahali pazuri. Sasa nakwambia muoe yule dada wa kazi anilelee mtoto. Wazia roho ya mama huwa inakumbuka mtoto hata utukufuni. Hebu wazia. Huyu dada wa kazi anilelee mtoto wangu Biri. Niahidi kwamba utaoa. Niahidi. Branham akakataza, niahidi. Mpaka kaahidi. Na baadaye Mungu ndiye akaja akamwambia na tarehe ya kuoa, akamwambia utamuoa huyo dada tarehe fulani, tarehe fulani. Dada narudi ya tatu kumwambia Branham nimejifungua tena. Branham akampa mkono. Nitakuoa tarehe fulani. Hakusema mimi ndio hiyo Malaki 4. Hakumwambia mimi ndio hiyo Malaki 4. Akawa amejificha hivyo. Na dada Hope wakati huo hata naye hakujua kwamba Branham ni Malaki 4. Mpaka nabii ameondoka ndio Mungu anaendelea kutufunulia kujua sasa Branham ni nani. Mnampenda? Mkitaka mfanikiwe, kanisa la Mungu aliye hai na wahudumu wenzangu na mzee wangu Jacob, tukitaka tufanikiwe tumwamini Nabii Branham. Tukitaka tuthibitike sisi sio wapagani, sisi ni watu wa Mungu hasa, tumwamini Mungu. Mwaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini manabii wake mpate kufanikiwa. Hayo ni maandiko. Ukitaka ufanikiwe maisha ya kiroho na ya kimwili, mwamini Branham. Ukimwamini Branham, ukamsema Branham, Mungu atakuunga mkono. Ukitaka huduma ifanikiwe, usianzage vya kwako na kuwaza vya kwako. Sema kile Branham amesema, Mungu atakuunga mkono. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa. Mungu alikuwa anamjua mtu huyu mmoja, Musa pekee. Huduma yoyote ingejiinua kinyume cha Musa ilikufa. Huduma zilizofanikiwa nilizounga mkono kile Mungu amesema kwa Musa. Walimsoma Musa mpaka Yesu anakuja wanamsoma Musa. Walikuwa wanasema tu Musa anasema, Musa anasema, Musa anasema, Musa anasema, mpaka Yesu anakuja ni Musa anasema. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unasema ipo, walikuwa wanasoma habari za Musa, sio habari za Jehova, habari za Musa, kwa kuwa Yehova yuko ndani ya Musa. Mungu alichofanya kwa Musa, aliazima tu miguu na mikono na fimbo na sauti na mwili. Mungu akaingia ndani nchui. Unaenda wapi Musa? Kuiteka Misri. Uvamizi wa mtu mmoja. Kumbe sio mtu wa kawaida. Ndani ni mzee wa siku, ni Yesu Kristo Mungu mwenyewe. Kwa alienda kwa mwili anaonekana kwa nje kama Musa, kumbe sio Musa. Aliyefanya ile miujiza sio Musa, ni Mungu ndani ya Musa. Na leo ndio jambo lile lile. Kabla hajatuahidia Malaki 4, sikiza anavyotuambia. Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu, nilivyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, amri na hukumu kwa ajili ya Israeli wote. Mkishakumbuka nilivyomtuma Musa, angalieni nitawapelekea Elia nabii. Kwamba mfano ule ule nilivyomtuma Musa kwa ajili ya Israeli wote, ndivyo hivyo hivyo nitawapelekea Elia nabii. Kwa leo tuna mjumbe kama Musa, tuna mjumbe kama Elia Mtishbi. Amen. Tuna mjumbe wa kweli aliyetutoa kwenye Misri ya kiroho ya madhehebu na anatupeleka nchi ya Kanani kwa ujumbe wa saa. Nguvu zile zile, nguzo ya moto ile ile, malaika yule yule. Hakika Mungu amemthibitisha Branham kuwa nabii wake wa kweli.
Mnampenda? Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Maisha ya kujitoa. Kujitoa. Kama mtajitolea kwenye ujumbe, ndio mambo yataenda. Usisubiri fulani atafanya. Wakati huo ndani yako kuna kitu kinasukuma fanya. Amen. Kama inakusukuma fanya, fanya wewe. Ukijisikia inakusukuma kufanya usafi humu, usisubiri dada mwenzako. Usisubiri ndugu mwenzako. Chukua dekio, njoo ufanye dekio humu. Kwa kuwa ndani yako unajisikia kufanya hivyo. Ukijisikia mfanyie Mungu kitu fulani ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ni jengo hili kujenga au kutoa chochote, fanya chochote kicho ndani ya uwezo wako kufanya. Kwa maana uliumbwa kwa kusudi fulani. Mungu nawabariki sana. Maisha yetu yote ni kwa ajili ya kujitolea kwa Bwana. Tuimbe wimbo alafu naendelea. Yote namtolea Yesu na ampa moyo, nitapenda siku zote na mwandamaki yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote yote kwake Mwokozi natoa. Namba 3. Oh, yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe roho yako Bwana, nilinde daima. Oh, yote kwa Yesu, oh, yote kwa Yesu, yote yote kwako Mwokozi natoa sasa. Maumbile ya kawaida hutufundisha mambo ya rohoni. Mtazame mama mzazi na baba mzazi wanavyojitolea kwa ajili ya familia. Hawafanyi vile kusudi walipwe na watoto. Na hupambana asubuhi mpaka jioni kupata chochote kwa ajili ya familia. Mungu aliweka hivyo ndani. Utumishi wa uzazi hujitolea pasipo kutaka sifa yote. Hujaombwa na watoto ufanye hivyo, bali ndani yako kuna kitu kinasukuma ufanye hivyo. Tuko pamoja? Mungu mwenyewe ndio chanzo chote cha kujitolea. Mungu mwenyewe ni mtumishi kabla hatujawa watumishi. Yeye ndio mtumishi mkuu kuliko watumishi wote. Yesu akasema sijaja kutumikia bali kutumika. Na ndivyo Mungu alivyo. Yeye ni mtumishi wetu. Uhai tulionao ni yeye anajitolea. Vyote tulivyo navyo, vyakula na kila kitu ni yeye anatoa. Mwanga wa jua anatoa, ardhi ametoa, hewa ametoa, hahitaji kulipwa na familia, anajitolea bure. Nao mzazi ndivyo ulivyo, unasomesha watoto kwa gharama kubwa chuo kikuu au kwenye shule za kulipia, unajitoa, hutarajii huyo mtoto aje kulipe. La, ni yeye kama atajisikia kwa utu wake arudishe fadhila, kwa maana aonyeshe kuthamini, kushukuru. Nasi ndivyo tunavyoweza kumtumikia Mungu, kuonyesha kushukuru. Hatupambani kumtumikia ili tuwe wazuri ili atuokoe. Hatujaribu kufanya kitu fulani ili apendezwe na sisi, bali tunajaribu kumuonyesha tunathamini kila ametutendea kwa kumwishia vizuri. Tunaacha kunywa pombe na kuacha uzinzi kuonyesha shukrani. Sisi hatuachi uzinzi ili tuende mbinguni. Hatuachi pombe ili tuende mbinguni. Bali tumegundua mbingu imeshatufanya sisi ni wa mbinguni. Ametufanyia jambo kubwa. Baada ya kugundua hivyo, tunamshukuru kwa kumwishia maisha mazuri. Sasa nikwambie ndugu yangu, kwenye ujumbe wa saa, kwa ufunuo tulionao, sisi ni wa mbinguni.
Hatujaribu kujitahidi kwa wa mbinguni, kwetu ni mbinguni. Hatupambani kwenda mbinguni, tunarudi nyumbani. Kama ungefanya kosa kubwa sana na mbaya sana na ulete aibu kwenye ufalme wa Mungu, Mungu angekuondosha duniani na hujapotea, umerudi nyumbani. Sisi si madhehebu, hatuna mafundisho ya kidhehebu ya kwamba tunajaribu kuwa wazuri twende mbinguni, bali tumefunuliwa sisi ni wana na binti za Mungu. Tangu mwanzo tulikuwa wana na binti za Mungu, tukapotezwa kwenye kawaida za dunia, lakini tangu mwanzo sisi ni wana wa Mungu. Unachukuliwa mimba hatiani, wewe ni mwana wa Mungu. Misuli inacheza cheza tumboni mwa mama, wewe ni mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Unakuja unazaliwa ng'eng'eng'e ya kwanza tu, yote ni dhambi, lakini nafsi yako ni ya mbinguni. Ndipo Mungu anatuma mjumbe kukuita wewe. Ndipo unakuja unajitokeza, kwa kuwa tangu mwanzo wewe ni wa mbinguni. Bwana anawabariki sana sana sana. Baada ya kupata ufunuo huo, utaishi kwa heshima kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwamba nisiaibishe ufalme wetu. Sisi ni wa ufalme wa mbinguni, sisi ni wa ufalme wa utakatifu, sisi ni watoto watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo tunaachana na dunia baada ya kugundua sisi ni wa mbinguni. Wewe ni Mungu mdogo kutoka kwa Mungu Baba mkubwa. Wewe ni kipande kilichotoka kwake. Sasa nikuulize jambo moja tu dogo. Katika maisha yako ya kawaida, wewe hukutoka kuwa nyani ukawa mwanadamu. Hukutoka kuwa mnyama fulani kisha ukageuka kutoka mnyama ukawa mwanadamu. Daima ulikuwa mwanadamu. Chembe hai, selizazi ya mwili wako ni mwanadamu, na ilikuwa ndani ya mwanadamu. Na ulikuwa ndani ya baba yako, sio tu ndani ya baba yako, ndani ya babu yako. Si tu ndani ya babu yako, ndani ya babu wa babu wa babu wa babu. Na umekuwa ukiishi ndani yao kupitia hicho kizazi, kwa sehemu ya damu ya huyo mtu. Na hatimaye ikaja kwa baba. Baba yake akakubeba, na muda ukafika, Mungu akaona saa imetimia ya wewe kuja duniani. Mungu akakutafutia mama yule angekuleta duniani. Yote ni uchaguzi wa Mungu. Na uko hapa kwa kusudi moja, kumtumikia Mungu. Kuna akili fulani ilikuwa inakufuatilia muda wote. Kuna akili fulani mpaka leo hapa duniani inakuchunga. Hata ulipokuwa mlevi ilikuwa pembeni hiyo akili fulani ikikuchunga. Hatua ya pili kuangukia kwenye shimo, akakusukumia upande huu, akijua pale mbele mnakutana naye. Akili fulani imekuchunga, na hiyo akili fulani si nyingine, ni Mungu, na ndio tunaitumikia asubuhi ya leo. Ni akili sana, kwa sababu inajua mambo sana kupitiliza. Ni chemichemi ya ufahamu wote. Inajua mambo, yaweza kukuhubiri hapa Biblia ikaunganisha maandiko yote, Biblia ikaonekana ilivyo wazi. Hiyo ni akili fulani ya Mungu. Mungu natusaidie sana. Nayo huwajia watoto wa Mungu wakati mwingine hata hawana maarifa makubwa ya dunia, lakini huwa inawaingia. Hebu niwaambie ndugu, kama Mungu angemwita mhubiri fulani ambaye aonekana kwa elimu ya dunia kama mjinga fulani hivi, lakini akishapata huo uwisho wa nguvu za Mungu na akili ya Mungu ikamwingia, ataishi kama msomi wa madigrii. Habaki kuendelea kuwa mshamba. La, huwa anakuwa na ufahamu mkubwa mpaka mtu anasema wewe umesoma chuo gani? Mbona una akili sana? Wakawagundua Paulo na Yohana si watu wa maarifa, lakini mbona wanatenda kama Yesu? Kwa nini? Wana maarifa ya kiwango cha hali ya juu. Wana elimu ya kimbinguni. Wanaweza kumtazama mtu mpaka moyoni. Hiyo ni elimu zaidi ya elimu. Afu akamwambia fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Simama uende. Ni zaidi ya akili ya kawaida. Sasa Mungu ametuita sisi wana wa ujumbe. Kwa hali za kawaida tuko duni kabisa, lakini Mungu ametupa maarifa makuu ya kimbinguni na akili ya kiungu ndio inayoongoza watoto wa Mungu. Bwana atujalie sana. Hiyo imekulinda maisha yako yote, ikikuchunga na ikiendelea kukulinda na kukufuatilia, na hatimaye muda ulipofika ikatuma mtu kuja kukushuhudia, alafu ukaja kwa ujumbe. Hivi ndivyo tumekuja. Na akatuondoshea mawazo yote ya kimadhehebu na tafsiri mbaya ya kidhehebu, ikatuletea tafsiri ya kweli ya Biblia mpaka tukajielewa sisi ni nani. Mnampenda? Mko na furaha duniani? Na inakufanya ugundue Mungu alivyokutembelea kizazi chako. Daima Mungu ametembelea watoto wake kwenye kizazi chao akiwa kwenye mwili wa kibinadamu. Wanaoamini Kristo amekuja katika mwili, hao wanatokana na Mungu. Kila roho isiyokiri kwamba Yesu hajaja kwenye mwili, hiyo sio ya roho ya kweli, itakiri Yesu amekuja katika mwili. Mnaamini leo Yesu amekuja katika mwili?
William Marrion Branham, Yesu amekuja katika mwili. Daima imekuja hivyo vizazi vyote. Alipokuja Nuhu ilikuwa ni Yesu yuko duniani. Alipokuja Musa ilikuwa ni Yesu yuko duniani. Wa manabii wote hao wamekuja ni Yesu akiwa anabadilisha tu mavazi. Amen. Lakini kizazi hiki aliahidi angefunua mambo yote, na tumeona akifanya hivyo. Bwana na wabariki sana. Maisha ya kujitolea. Leo ni kumbukumbu ya dunia nzima, siku ya Ijumaa hii ya leo, mahali ambapo Mungu wa mbinguni alijitolea. Alijitolea toleo kubwa sana lilopata kutolewa duniani. Ni Mungu kujitoa mwenyewe uhai wake kwa ajili ya watoto wake. Weza kuwazia mzazi anatoa uhai wake ili watoto wapone. Ni kujitolea kuliko kwa namna gani? Kukuu kuliko kwa namna gani? Mungu wa milele aliona watoto wanakufa na hakuna njia ya wao kupona, na uhai wao ni mkuu sana hivi kwamba hakuna uhai mwingine wote duniani ungewakomboa, ungekuwa fidia badala yao. Hakukuwa na fidia ya kumnunua mwanadamu. Nishahubiri hapa, mwanadamu thamani yake, hakuna dhahabu duniani zinatosha kununua nafsi moja. Chukua dhahabu zote dunia nzima uzikusanye thamani yake, hakuna moja ya thamani iwezayo kununua nafsi ya mteule mmoja aliyepotea. Chukua rubi zote na mawe yote ya thamani, hakuna kiwezacho kufikia thamani ya nafsi moja ya mteule aliyepotea. Dunia hizi uchukue yote, dunia ilivyo haijafikia. Dunia 2000 hazijafikia, dunia 5000 haijafikia, hata 10,000 hajafikia. Na Biblia inasema amefanya tu mlinganisho. Sehemu nyingine akasema ni kama dunia 10,000, sehemu nyingine akasema ni kama milioni 10. Kuonyesha hata hakuna cha kulinganisha, ni zaidi. Wewe dada, ndugu, mdogo uwezavyo kuwa, huenda hata barozi hakujui wa mtaa, huenda hata nyumba ya pili haikujui, mbingu zinakuthamini na zinajua wewe ni nani. Baada ya kugundua unathaminiwa na mbingu hivyo, ndipo baada ya kufunuliwa hivyo, siamini kwamba utaendelea kuwa mjinga kuendelea kuigaagaa kwenye dhambi. Ndipo ungeweza kujitakasa na kujitambulisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni binti wa Mungu. Ndipo ungeishi maisha ya kuwakilisha kule umetoka. Tulikotoka ni kwa kifahari sana hivi kwamba haleluya, malaika wakitokea huko tulikotokea, wakija kwenye dunia tulipotea tunazimia. Kumbe sisi tuko zaidi ya malaika kama tungerudi kwenye nafasi zetu. Tutakaporudi kwenye nafasi zetu, tukarudi kwenye theofania yetu, malaika watasujudu chini yetu. Maana kutoka Mungu wa pili ni sisi. Hivyo ndivyo Mungu alivyotufanya. Bwana abariki sana. Nampenda. Najisikia vizuri wapenzi. Najisikia vizuri. Kama baba amejitolea hivi, kwa kujitoa kutoka umungu akawa mwanadamu kusudi amkoe mwanadamu. Sehemu yake ya uzima ilikuwa imeshakwama kwenye miili inayoitwa wanadamu, na njia ya kuwafikia ni ngumu, na yeye ni mtakatifu nao ni wenye dhambi. Ilibidi ajiondoe utukufu na utakatifu na hali yote ya kimbinguni na hali yake ya kiroho iliyo takatifu sana, ambayo hata malaika wasiotenda dhambi wanaiogopa. Akajiondoa kwayo, akashuka katika pande zilizo chini za dunia mpaka akazaliwa kwenye tumbo la Bikira Mariamu, na akawa mdogo kuliko wote. Alikuwa mdogo hivi kwamba mpaka alifanya kazi ya maskini kuliko wote, ya kuosha watu miguu kutoka wa milele. Mpaka Petro akasema, huwezi kunifanyia hivyo. Sasa ninalolifanya hulijui, utalijua baadaye. Ni Mwenyezi Mungu akijitolea bure kwa ajili ya watoto wake. Alijitolea bure hivi kwamba alipitia kubebwa mimba tumboni mwa viumbe vyake alivyoviumba mwenyewe, afu akajiweka chini para, akajishusha kabisa mpaka kawa ni kama nini, misuli inayocheza kwenye tumbo la Mariamu. Kumbe ni Mungu Mwenyezi amekuja akazaliwa na kulia ngengenge, ni Jehova muumba mbingu na nchi. Akakubali kupakatwa kwa mikono ya wanadamu, alafu apitie hali zote hizo za binadamu na anyonye maziwa ya binadamu, kiumbe alichokiumba mwenyewe. Yote hiyo ni Mungu kujitolea. Lengo ni nini? Apate kutufikia mimi na wewe. Tulikuwa chini sana hivi kwamba ilibidi ashuke huko chini sana, awe na hali kama duni sana, akapata mwili unaweza kulia na kufa, Kwa maana Mungu hafi, lakini bila pate mwili unaweza kufa na mwili unaweza kuzaliwa ili akomboe mwanadamu, kwa sababu sheria zake alizojiwekea mwenyewe zilikuwa zinasema anayetakiwa akomboe ndugu zake ni mtu wa jamaa ya karibu wa ndugu hao. Naye Mungu akiwa wa milele asingeweza kufa, asingeweza kuzaliwa, asingeweza kufanya nini. Ilibidi ajitoe umungu, ajishushe, awe ni kiumbe cha kuzaliwa. Kutoka muumba akawa kiumbe, kutoka milele akawa kwenye wakati, ili afuatie viumbe vyake vilivyokwama kwenye wakati. Na akaja mpaka upande huu tuliko, naye akazaliwa tulivyozaliwa, akalia tulivyolia, akatambaa tulivyotambaa, akajifunza tetete kusimama kama tulivyo. Yeye yote, Jehova unasumbuka nini? Nafuatilia watoto. Ni nini yote hiyo tabu? Na nina watoto, nina shida na watoto. Mungu ana hamu na wewe kuliko wewe ulivyo na hamu na yeye. Na anataka kujaza Roho Mtakatifu kuliko unavyohitaji. Yeye ndiye anataka, sio wewe unataka. Kwa maana hata ukujua jinsi ungekuja duniani, yeye akakuleta. Na yeye ndiye akamtuma Branham hata hujamhitaji, kwa sababu yeye ndiye anakutaka sana kuliko wewe unavyomhitaji. Haikutosha sifa za mbinguni za malaika kumsifia, haikutosha kukaa kwenye kiti cha enzi huku amepoteza watoto. Haikutosha. Akaamua kuacha kiti cha enzi na utukufu mbinguni, akaamua kuacha utajiri wa mbinguni, akashuka kama maskini kuliko wote. Sehemu ya kuzaliwa akaazima uchumba wa mtu. Tumbo la kuzaliwa akaazima la kuazima. Hata kuchukua yai za samani, kwa lugha nyingine samani Mariamu, sitachukua chochote cha kwako, niazime tu chumba cha uzazi. Yai nitajiletea mwenyewe na kila kitu mwenyewe. We niazime tu chumba cha kubadilisha mavazi. Wa kimbinguni wa milele akashuka akabadilisha mavazi, akatokea mla akawa mwanadamu. Yote ni kujitolea. Mnampenda? Amen. Mwanzo alikuumba wewe kwa sura na kwa mfano wake, na ukaanguka kutoka kwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ukaja kupitia hali ya kuzaliwa kwa tamaa. Ukawa na tamaa mbaya kuliko hata wanyama, ukazidi hata wanyama njia ya kuzaliwa nayo, wewe ukawa limbukeni ukapitiliza. Wao wanyama hiyo haiwasumbui ya kuzana. Hutamkuta mbwa anafuatwa na madume kila wakati, isipokuwa kwa ajili ya kuzaa tu, na ikimaliza hivyo kimya mwaka mzima. Lakini mwanadamu hilo jambo limemchukua mpaka wanyama wanamshangaa. Ukimpata mshamba ametoka kijijini akaja mjini akazibuka, huwa anazidi wa mjini waliozaliwa. Sasa sisi tuishazidi wa mjini wanyama. Wanyama ilikuwa waletane duniani kwa njia ya kimwili. Sisi ilikuwa tusiletane duniani hivyo. Ilikuwa sisi ni jamii nyingine ya kimungu. Tunaletana duniani kwa neno, kwa mamlaka ya neno. Ilikuwa itamkwe, Adamu atamke kwa Mariamu, namaanisha kwa Hawa, Hawa angebeba ujauzito kwa neno. Na mtoto ambaye angezaliwa kwa ni neno la Mungu. Lakini sasa tukachukua tabia za wanyama za kuletana duniani, za kuwaka tamaa, afu tukawapita. Tulishakuwa limbukeni kuliko wanyama. Pamoja na hayo, Mungu sasa akabaki yeye kama yeye, mwenzake amepotea. Mwenzake ameumbuka kutoka umungu, amekuwa kama wanyama. Anatafuta njia ya kumfikia. Naye Mungu akaona njia ya kumfikia ni mimi mwenyewe nifanyike wao. Kwa kuwa wakati mmoja wao walikuwa, mimi nilikuwa wao na wao walikuwa wao mimi. Sasa wameshatoka kwenye mfano huo. Itabidi nishuke, lakini kabla ya kushuka nitembelee, nione, nipate kizazi fulani nikitakase, nikiweke kwenye mtindo ambao nataka mimi nijilete. Ndipo akaja akamtembelea Ibrahimu, kapata neema machoni pa Bwana. Sasa nimekuchagua na kufanya baba wa mataifa, kupitia wewe najileta. Ilikuwa ndio njia hiyo, kupitia wewe najileta. Utakuwa na uzao nitakaofuatilia na kuwapa maagano mpaka wakae mkao fulani unaotaka, ili mimi nijisogeze. Na ikaenda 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 mpaka kampata Mariamu kwenye huo uzao wa Ibrahimu. Ndipo Mungu akasema sasa nimepata kukomboa yule mwanamke aliyeanguka Edeni, yule Hawa. Na sasa nampata Mariamu. Nilimwahidi Mwanzo 3:15 ya kwamba nitakupa mzao ewe mwanamke. Shetani amekufanya hivyo, sasa subiri na kuahidi mimi nitakuja nikupe mzao atakaye kuja kushinda uzao wa shetani.
Na Mungu akatimiza hiyo kwa Mariamu, kwa kumkomboa Mariamu alikuwa anamkomboa Hawa. Tuko pamoja. Alimkomboa Hawa kwa kumleta Mariamu. Mariamu alifanya, inamaanisha Hawa alifanya jambo la aibu na duni sana. Afu Mungu akamkomboa Hawa kwa kumuinua Mariamu, akafanya kicho bora sana. Mpaka akaitwa Bikira Mariamu, mpaka leo ni Bikira Mariamu, kuonyesha Hawa alivunja ubikira. Mungu alikuwa anajibu tuhuma za Eden kwamba haikuwa kula komamanga wala ndizi wala epo, ilikuwa ni maisha ya ndoa yalichanganya mbegu. Naye Mungu akawinda ndoa ambayo haina dosari, kama shetani alivyowinda uchumba wa kwanza ambao hauna dosari, afa kaingiza dosari. Naye Mungu akawinda huu uchumba wa Yusufu na Mariamu, naye Mungu akamtime shetani. Kule shetani alimtime Mungu, sasa huku Mungu anamtime shetani. Tuko pamoja. Yote hiyo ni kujitolea. Ni Mungu anataka ajipeleke mpaka awe mwanadamu akafanane na wao, kwa sababu wameshapoteza sura ya Mungu. Yabidi Mungu mwenyewe afuatilie aje upande wao, afatafute njia ya kuwawekea utaratibu wao wageuke tena waje wawe kama sura ya kwanza. Ndio akafaulu. Mungu akafaulu mpaka alipojileta na kuwa mwanadamu, akaja upande wa ngambo hii tulikuangukia, ndipo akaja akatupa mkono. Hamjambo watoto, jinsi tulivyopotezana, jinsi ambavyo mmepotea muda mrefu, jinsi ambavyo nimewawinda tangu utukufuni, nao wakaitika naam Baba, jinsi tulivyopotea. Hivyo unavyookolewa kuna vitu viwili huwa vinakutana, wa kimbinguni na wa kimbinguni aliyepotea duniani. Unaona machozi yanakutoka. Ni jinsi mmekumbuka kumbe mlikuwa kwenye chanzo hiki kimoja. Sisi ni wa kimbinguni. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Neno linatafuta neno, ndipo unapopata neno ambalo ni sehemu yako. Sasa hiyo ni mimi Baba. Ikinena ikinena sema amina, hiyo ni mimi. Bwana anatujalie sana tukafanana naye. Akaja akala chakula tunachokula, mikate, na akavaa nguo tunazovaa. Zile nguo Yesu alivaa zilishonwa na familia ya kina Lazaro, Martha na Mariamu ndio waliomshonea ile vazi la Yesu kwa kufuma kwa mikono. Afu Yesu akavaa mavazi tunayovaa, akala chakula tunachokula, huku akiwa Mungu, akiwa Mungu wa mbinguni. Akavaa viatu tunavyovaa, sandals, akavaa nguo zote kama alivyokuwa unaona anavaa hivyo, ili ajifananishe na sisi kabisa. Yote hiyo ni kujitolea. Pasipo kujitolea hakifanyiki chochote. Mzazi hujitolea kwa ajili ya watoto wako ili wanufaike na mambo ya baba. Basi nikwambie ndugu yangu, dada yangu, baada ya Mungu kujifananisha na sisi, akawa sasa na sababu ya kutukomboa kwa sababu ametimiza sheria za Mungu. Kwa kuwa neno lisema atakayekomboa aliyepotea yabidi awe wa jamii hiyo, na Yesu pekee ndio jamii yetu. Na sheti la pili, akiwa wa jamii hiyo awe na uwezo wa kulipa gharama, awe ni mwenye mali. Na Yesu alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo, ana uzima wa milele, anaweza kanunua ndugu zake kwa kulipa fidia. Na awe mtu mwenye haki, na Yesu alikuwa hana dhambi. Nani nihukumue na dhambi? Na hakuna mtu angemhukumu Yesu ana dhambi. Na huko amezaa na mwanamke, akatimiza masharti hayo. Na sharti la mwisho, atangaze hadharani. Yesu akaenda hadharani, akiona akiwa duniani hawamuoni, akiwa mbinguni hamuoni, akakaa katikati ya mbingu na nchi. Haleluya! Alafu akatangaza imekwisha. Ushahidi wa hadharani wa kukomboa mali iliyopotea mwanadamu, na akaikomboa. Bwana anatujalie sana. Mnaamini hivyo? Ndipo akatufanyizia njia ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa watarudi kwenye njia hii, kurudi hali zao kwa kuzaliwa kiroho. Nao itabidi waamini neno la Mungu, watakaswe kwa kuhubiriwa, ndio kutakaswa kwa maji katika neno, kisha wajazwe Roho Mtakatifu. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, na maji ni neno la Mungu na Roho ni Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunauona uzima milele. Kwa kipindi cha kwanza hiki nasema Bwana awabariki. Niko na ujumbe jioni. Niko na ujumbe jioni tutakaoanzia hapo. Hapo Kalvari ambapo anatukomboa. Hapo ndipo naenda kuanzia mchana huu leo.
Niombeeni nami nitawaombea, na mwishoni mkutano uwe mtamu sana. Simameni wapenzi wa Bwana, na Mungu awabariki sana. Nimekombolewa na Yesu, oh, aliyenirehemia kwa bei ya mauti ya oh, nimekuwa mtoto okombolewa, olewa, kombolewa, kombolewa, haleluya, kombolewa, mwana wake kweli. Okukombolewa na furaha, ukupita lugha kutamka, okulionyesha ndoa, nimekuwa kombolewa, olewa, kombolewa, haleluya, kombolewa. Ona tamona uzuri wa, inua mikono, mwinulie mikono, me wangu wa ajabu, na sasa najifurahi katika ukombolewa, olewa, olewa na kombolewa, haleluya, kombolewa. Hey. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo taku oili kombolewa, olewa, kombolewa, haleluya, oh, mwana ukombolewa, olewa, kombolewa, haleluya, haleluya, kombolewa, olewa, kombolewa. Geukie mwenzako, pe mkono Yesu, kombo, pe mwenzako mkono. Lewa, barikiwe baba, barikiwe.
Mimi mwana wake.
Inamisha kichwa chako na moyo wako, mwambie Mungu, nakushukuru kwa jinsi ulivyojitolea kwa ajili yangu, nami nakuwekea nadhiri mchana huu kujitolea kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na ninajitoa kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine, na uzima milele ni kuwaisha wengine. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tumetambua tulikotokea. Sisi si viumbe vya wakati, ni viumbe vya milele. Hatuwezi kuendelea kukwama kwenye wakati na kutenda matendo ya wakati.
Tunaachana nayo, tunaenda kuyaishi ya milele, kwa kuwa sisi ni wa milele. Tutakase dhidi ya uchafu wetu wote tulionao, tutumbukize kwenye mishipa Emmanuel, kwenye hiyo bwawa la damu ya Kristo, hadi mawaa yetu yaondoke yote, tutoke tukiwa donge jeupe lilotakaswa kwa damu ya mwana wa Mungu. Bariki kila ndugu, bariki kila dada, bariki wachungaji wetu, bariki wahudumu wetu, bariki kila mmoja wetu. Hebu na mkutano huu tufanye kuwa donge tamu jipya lilotakaswa kwa damu ya mwana wa Mungu. Saidia kila mmoja wetu tukathaminiane kwa moyo kwamba tulikuwa wa milele, tukaja kwenye wakati tukapotezana, lakini sasa tumepatikana. Tunarudi nyumbani, tunaitana mmoja kwa mwingine, tukipendana na ndugu na dada, na kusema mwenzangu, turudi kwa Baba, turudi kwa Mungu. Tulikuwa tumepotea, sasa tumepatikana. Jalia tuwe na moyo mkuu wa ujasiri uliojaa imani na matumaini kwamba tutashinda yote na tumeshashinda. Sante kwa ukombozi wako, sante kwa wema wako. Baba Mwenyezi, mzazi mkuu, wewe uliyejitolea hivi, tujalie nasi tujitolee kwa ajili yako. Baba tusaidie, tunakupenda, wajua tunakupenda. Acha mkutano ufurike ndani yetu. Wewe ndiye mkutano mkuu, furika ndani yetu, tuogelee katika nguvu za kimbinguni. Tusaidie kila mmoja ajaye furaha, ondoa tofauti zetu ndogo ndogo, tutakase na uchafu wote, tupe kukufurahia wewe na kuthaminiana moja kwa mwingine. Baba, tunasema asante. Njoo tena kwa kipindi kitakachofuata na mkutano wote uendelee kubariki tunapoyaachilia maisha yetu na kujitolea kwako. Wakati tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, wangapi wanaahidi kujitolea kwa Mungu? Amina. Naamini mmeinua wote na hata mlio nje, na kwangu mimi nimeinua. Tunaahidi kumtolea. Jitolee kwake. Jitoe kabisa. Jitoe kwenda ibadani. Jitoe kwa sadaka zako. Jitoe kwa fungu lako la kumi. Jitoe kwa msaada wako kusapoti kazi ya Bwana. Jitoe kabisa. Mwambie mimi ni mtumwa nisiye na faida, nafanya tu yaliyo wajibu wangu. Mimi ni kiumbe chako. Mwambie nashukuru kunifanya mwanadamu, si tu mwanadamu, kunifanya bibi harusi wako. Nashukuru Bwana Yesu kunipa uzima huu wa milele, kunifanyia neema hii ajabu, na kumtuma Branham kuniambia mpango wako wote. Nashukuru kwa kunifunulia jambo hili. Baba yetu na Mungu wetu, jinsi ninavyowapenda watoto wako, jalia kwamba upendo huu utadumu ndani yangu siku zote za maisha yangu. Nijitolee kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Naamini nao watajitolea kwa kuwa wamesema watajitolea kukutumikia wewe. Mbariki mchungaji wetu, bariki wachungaji wetu, wahudumu wote, bariki kanisa lote, waamini wote waliotoka karibu na mbali. Kila mmoja aseme hakika nimemwona Mungu katika mkutano. Tunakushukuru kwa yote. Tunapojiachilia maisha yetu yote kwako kwa furaha, tunajisikia amani na furaha, tunajisikia kuwakawaka moyoni mwetu kama Kleopa na Teofilo. Katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Amin.
Barikiwe baba yangu, barikiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana. Amen. Amina.